Naam, karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya hii simulizi ya ndugu yetu Florah. Na najua kuna namna mnatamani kusema, lakini tuendelee tu kuwiana radhi. Niko nahitaji kabisa kumaliza hizi simulizi ambazo niliziacha zenye magepu, ili kwamba sehemu ya kwanza, ya pili, hadi yani mpaka mwisho nataka nifanye hivyo ili kusudi tukianza na sehemu nyingine mambo yawe vizuri. Endeleeni kuniombea, bado siko sawa, siko sawa. Ni sehemu ya pili. Nadhani sehemu ya kwanza kama utakuwa unakumbuka ni pale ambapo Florah alikuwa ameitwa na James nyumbani kwake. Lakini Florah anasema baada ya kufika pale alikuta familia nzima. Alimkuta mpaka mwanamke ambaye walizaa na James. Lakini dhumuni lao lilikuwa ni kwamba waende wakamwangalia yule mtoto. Je, ni damu yao? Ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu akawa amefika pale. Alipofika anasema kwamba yani mtoto wake Jaden amefanana sana na babu yake, copyright vile vile. Lakini wale wazee ni kwamba Kiswahili wanachokizungumza ni cha shida sana. Wakaanza kunena sasa. Na kumbe nilipokuwa nimeingia walikuwa wanasema kwamba huyu ni damu yetu kabisa, na sio hata wa kuuliza. Basi mimi muda huo nilikuwa sielewi kilugha walichokuwa nakizungumza. Basi nikaanza kuulizwa maswali, wewe ni mtu wa wapi? Na huyu ni mtoto wa mwaka gani? Niliwaambia wa mwaka 2017. Mwezi gani? Nikawaambia vizuri tu. Wakaanza tena wakazungumza kilugha, lakini baadaye wakasema sawa, basi tunataka umwache mtoto hapa, alafu kesho utakuja kumchukua. Nikamwambia hapana mama, naomba tu kama mnataka kumuona mimi nitakuwa namleta, ama nitamleta kesho na kuja kumchukua mwanangu. Yani nitamleta asubuhi alafu nitakuja kumchukua jioni, maanake sijazoea kumwacha sehemu yote na akalala, lakini pia sitoweza kulala peke yangu bila yeye. Wakasema sawa, hakuna shida. Basi wakaanza sasa kwa bibi mdogo. Naona ni kama wanaelewana kilugha kidogo, mabishano yakaanza pale, na hapo mimi nilikuwa sielewi. Naona tu watu wananikunjia sura. Nachoelewa ni mimba pamoja na hospitali tu, vingine hola. Basi baada ya muda palitulia kimya, akaniambia basi naomba kesho mtoto umlete asubuhi. Nikamwambia naomba tu nimlete Jumamosi, manake ndo haendi shule. Walisema hapana. Yaani hapo mimi nipo tu. Akaendelea kusema bibi. Nikasikia jamani, mimi kesho nipo, lakini kesho kutwa mimi nitarudi kijijini mwanangu. Basi nikasema sawa. James akawa ameniitia bajaji pale, mimi nikaondoka nyumbani. Wakati tunasubiri bajaji alikuwa amemwita Jaden. Wakawa wameenda chumbani kwanza. Mimi nilikuwa nimekaa nakemea tu asiende kumwekea dawa, nasema pepo chafu toka, sio nini na nini. Basi nilipofika nyumbani nikawa sasa natoa sweta la Jaden kwenye begi. Nilipokuwa nalitoa sweta nikawa nimekutana na kibunda cha pesa, kuzihesabu ni 50,000. Nikamuuliza, nani mwanangu amekupatia hizi pesa? Akasema ni yule anko kaniekea, akasema za kwenda kununulia penseli. Nilimgombeza nikamwambia si nilishakukataza wewe mwanangu? Akasema nilimwambia kama amekataa. Basi nilikuwa nimemtumia James message. Nikamwambia wewe ndio umemwekea pesa katika begi lake la nguo. Eti nakuuliza wewe James ndio umemwekea pesa? Akasema ndio. Mnunulie penseli manake nimempatia pipi akawa amekataa. Akasema nataka penseli. Nikasema okay sawa. Nikapata uhakika. Usiku nilikuwa naomba sana kila saa. Nasema baba, amkubali tu huyu mtoto. Mimi sikuwa nataka utajiri wao, lakini mimi nilikuwa nahitaji tu amfahamu baba yake. Mengine ni ziada tu. Basi kesho yake kweli nilikuwa nimemwandaa vizuri. Alikuja James kumchukua. Basi nikamwambia jioni na kuomba umlete mwanangu. Alisema kuna shida. Na hapo nilikuwa natamani nimuulize, kwani jana mlikuwa mnazungumza nini? Nilishindwa. Basi akawa amemchukua Jay akaondoka naye. Siku hiyo kazini niliwaambia kichwa kinaniuma.
Kwa hiyo hapakuwa sawa kabisa kiukweli. Nilikuwa nawaza, Jaden wangu watakuwa wanamfanyia nini huko? Au atakuwa salama kweli? Yaani kila saa SMS tu nilikuwa namtumia James. Vipi mwanangu anaendeleaje huko? Hadi jioni nilipotoka kazini. Manake nilikuwa nimeenda lakini nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa nimeenda nyumbani. Niliporudi nyumbani nilikuwa nimepika. Wakati namalizia kula, James akawa amenipigia simu. Akaniambia, Florah, mama anataka kuja kukuaga. Nimlete au uje wewe? Nikamwambia acha tu mimi nitakuja mwenyewe. Ili nirudi na Jaden wangu. Basi nikawa nimemuuliza, kwa hiyo mko nyumbani hapo hapo? Akasema ndio. Basi nikamaliza kupika. Wakati najiandaa kutoka, mara nikasikia hodi. Kutoka ni wao wamekuja. Niliwakaribisha vizuri pale. Nikawasalimia hapo, nikaanza kuwaza, naenda kununua soda au maji? Manake mama mkwe huyu. Basi mama yake James akawa ameniambia, mwanangu, hata usihangaike. Mimi nimekuja tu kukuaga kwamba kesho narudi kwetu Iringa. Nikamwambia sawa mama, karibu tena nyumbani. Akasema sawa. Basi hapo kilugha ndo kimemjaa kweli kweli, anazungumza kwa lafuzi. Ndo James unakuta anafanya kunitafsiria. Ili mama anazungumza, James anatafsiri. Akawa ameniuliza, huyu mtoto mwanangu una uhakika ni wa James? Nikamwambia mama, kwa 100%. Akaniambia basi sawa, kama ni wa James basi James atamkubali tu nikisharudi nyumbani. Lakini kama sio wa James usije ukanilaumu. Mimi nataka niende nikatambike nyumbani. Nikamwambia mama, nakupatia ruksa. Mama, siwezi kumsingizia James mtoto. Ni bora hata ningemsingizia kitu kingine lakini sio mtoto. Akasema sawa. Yaani muda wote James alikuwa ananitafsiria tu. Maana alikuwa anazungumza kilugha. Na hapo nimepika zangu wali, maharage, harage langu la nazi, nikasema acha niwapakulie. Wakasema ndo kwanza ametoka kula. Basi tukaongeongea tu pale wakaondoka. Na hapo nilikuwa natamani aondoke kabla ya wangu hajaanza kusinzia, ili nimuulize kama kuna kitu alichokuwa wamemfanyia huko. Basi walipoondoka nikaanza kumhoji mwanangu. Nikamwambia vipi mwanangu, umekula nini? Akasema kuku, juisi, chipsi. Nikamwambia wamekuchapa? Akasema hapana. Wamekufinya? Hapana. Wamekufanyaje mwanangu? Wakasema hakuna kitu, nilikuwa nacheza tu na babangu. Nikamwambia babako yupi? Akasema si yule nilimleta bibi huku huku. Nikasema makubwa. Nikamwambia akasema umuite hivyo? Akasema ndio, nimwite baba. Nikamwambia sawa. Alikuwa mwanangu ameshashiba na mimi sikutaka kumvuruga tumbo, nikamwogesha akalala. Siku zilienda msikilizaji kama kawaida. James kimya, wala hakuna hata habari wala nini. Ilipita kama mwezi, hakuna anayenitafuta. Nyumbani kwa kina James nikawa najisemea tu mwenyewe, au ndo mila zimeenda kabisa kufanywa. Basi nikawa nimeendelea na maisha yangu kama kawaida msikilizaji. Niko na mwanangu Jay wangu, na hapo alikuwa akimtaja tu baba yake. Muda mwingine ananiuliza baba yuko wapi, tunaenda kumsalimia lini, na mjibu tu mwanangu kesho, ili kumpotezea tu. Ilipita kama miezi mitatu bila hata kutafutwa na James. Basi siku hiyo nilikuwa natoka zangu kazini, nilikuwa nimepita zangu sehemu. Niko na mwanangu kwenda kula angalau mara moja moja tu kwa mwezi, kwenda kula nje sio mbaya, sio kila siku tu nyumbani. Basi wakati tunakula, jirani akawa amenitumia SMS, jirani yangu, kwamba yule kaka wa siku zile amekuja tena, hajuagi kwamba ndo baba wa Jaden. Basi nikamwambia amekuja saa ngapi? Akasema kaja muda sio mrefu. Alipokuja haupo. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia asante kwa taarifa. Nikasema hapa anakaa mpaka majira saa 1. Nione kama atakaa tu yule mwanaume kule kule nyumbani au atakata tamaa ataondoka. Wala kunitafuta. Sisi tuko tumepoa tu pale kweli, tumekaa kwa ule muda ambao nilikuja nikasema. Tukarudi zetu nyumbani tukiwa tumeshiba vizuri, hatuna hata shida. Nilipofika nikakuta kapaki gari nje akiwa ananisubiri. Alivyoona tu napita akapiga honi kimya, akaita, "Wewe Florah, hata uangalie pembeni eh?" Na mimi nikashangaa, na kumbe ni wewe, karibu sana. Basi akawa ameshuka pale akanisalimia vizuri, akamsalimia mtoto wake.
Na kumbeba. Tukawa tumeingia ndani. Na hapo yupo biza namuuliza maswali tu, umetoka wapi? Akamwambia kunywa juisi mwanangu. Basi akaniambia nimekusubiri kweli kweli ujue. Nikampa pole, nikamuuliza vipi? Kwani namba yangu wewe hauna? Akasema ah, unajua nimepoteza simu. Nikamwambia okay sawa. Pole. Kwa hiyo ungekuta mimi nimehama hapa ingekuwaje? Akasema da, kwa muda huo mwanangu ningejua tu mimi nafanyaje. Nikamwambia pole sana. Akaniambia Florah, mimi nimekuja kukuambia tu kwamba ili kukuambia kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Niambie tu. Nikawa namsikiliza, nikamuuliza shida nini? Akaniambia ni msamaha. Nikamwambia msamaha wa nini sasa? Mbona kama haujanitenda chochote James? Akaniambia nimemkataa mwanangu na kumbe ni mtoto wangu kabisa. Nikamuuliza umejuaje kama ni mwanao? Akasema mimi roho inaniuma tu kila nikikuwaza na kila nikiwaza sana namna gani nimekufanyia. Maanake nilikuwa nimemkataa mtoto. Akaniambia Florah, nimepitia mambo mengi sana. Najua ni kwa sababu ya huyu mwanangu. Na wakati akiwa anazungumza vile nilikuwa najisikia uchungu tu, najikuta machozi yakinitoka. Basi nikamwambia nakushukuru sana kama kweli umekubali kwa moyo wako mmoja. Na kama kweli ni mwanao basi sawa. Nilimwambia Jay, huyu ndo baba yako. Sawa mwanangu? Akasema sawa. Akaniambia natamani hata nikutoe out, ukale tu na mtoto wangu. Nikamwambia wala hata usijali, naomba tutoke kesho. Basi akawa amekaa pale. Mwishoni akaniaga, akanichumu mimi na mwanae, akaondoka. Na kesho yake SMS kama zote. Ebo, nikasema makubwa haya. Sio kawaida yake kabisa. Mara umemkaje, mara je wangu anaendeleaje. Basi najiona kama nifuata mpaka kazini. Akaja pale. Nikampitia je wangu, tukaenda sehemu kula. Na hapo nakwambia msikilizaji, muda wote yeye na mwana wetu mpaka raha. Baadaye akawa ameniuliza, vipi, nani alikuwa anakusaidia kumlea mwanao? Nikamwambia ni mimi tu mwenyewe. Nilianza kumuelezea ilipokuwa hadi hapo nilipokuwa mpaka kule Arusha ndugu walipokuwa wamenikataa, walipouza nyumba ya kwanza wakanunua nyingine, wakaendeleza starehe mpaka mama alipofariki, mpaka ndugu waliponikataa tena. Naweza nikasema mpaka machozi yalianza kumtoka James. Alinipatia pole sana, basi nikamwambia mimi nishapoa. Na ninamshukuru Mungu. Akawa ameniuliza swala la nyumbani inakuwaje? Nikamwambia ndo kama hivyo nilivyotoka kukuambia. Kwa tulizungumza pale mambo mengi mno. Tulipomaliza kama ameturudisha nyumbani. Siku zilizogea alikuwa anaongea na mimi kama kawaida kila siku. Na alikuwa anaongea na mwanae kila siku. Je wangu alianza kula bata kama zote. Alikuwa anapendwa na kupelekwa kila sehemu. Sehemu za watoto kwenda kucheza weekend. Yaani mambo yalikuwa mazuri. Anaenda na babake. Anashinda naye huko mpaka jioni anamrudisha. Na mimi sikuwa namruhusu alale huko. Lakini aende na kurudi. Basi akawa amemtafutia shule nzuri ya kwenda na kurudi nyumbani, ya daycare, na alikuwa anajifunza vizuri. Alipelekwa na kuendelea na middle class. Basi akawa analipia ada. Mimi nikawa sasa nikipokea mishahara yangu mizuri. Nilikuwa nawaza kodi yangu tu, japokuwa pesa alikuwa akinipatia za kutosha. Kwa hiyo mimi sikuacha kazi. Nilizidi kuwekeza msikilizaji, nikaanza kujisemea kwamba nisijiachie sana, alafu baadaye mambo yaje kuzingua. Siku moja Baba J akawa amenikalisha chini akaniambia, Florah, nakuomba basi nije tu nilale kwako. Na hapo kumbukeni jamani, tangia karudi sijakutana naye, hata hatujaonyesha dalili zozote za kutaka mimi na yeye kushiriki tendo. Basi nikamwambia sawa, wewe karibu tu nyumbani. Na wala sikuwaza kwamba tutakuja kukutana. No, niliwaza tu ni vile huwa simruhusugi kulala na mwanae. That's why pengine anahitaji kuja kulala na mtoto wake, amuone kijana wake anavyolala. Si huwa nimempiga limit kwamba sitaki upumzike na mtoto wangu kwako, we mtembeze, lakini jioni mrudishe nyumbani. Basi kweli jioni akawa amekuja, tukala tukalala.
Na kule usingizi ulikuwa fofofo. Ilipofika majira saa 9 usiku nikasikia naamshwa. Flora, samahani. Nikamwambia niambie, nimekumisi sana. Naomba basi japo kidogo tu. Nikamwambia sasa, na je ikitokea mimi nikapata tena ujauzito mwingine? Mimi nitaitunza hata usihofu chochote. Sikujua tu nikapepo gani mke wangu kilikuwa kameniingia. Basi ikabidi kweli tufungue kambi tena msikilizaji. Na muda huo alikuwa analia sana. Analia tu. Nilimpatia burudani, nilifurahi, naye pia alifurahi. Tulipashana raundi ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha. Nikamwambia bwana inatosha. Palipokucha kama ujuavyo msikilizaji, ni chumba tu kimoja, kwa hiyo ni lazima atake akaoge. Akaniambia sasa, hizi ndo pigo ambazo sizo kabisa, bora nikutafutie nyumba nyingine. Mimi muda huo nilikuwa kimya tu. Basi akaenda kuoga, akanywa chai pale, tukaondoka wote, yeye akaenda kwenye mambo yake na mimi nikaendelea na kwangu. Usiku alizima simu, mimi sikujua kwa nini. Baada ya siku 3 akawa ameniambia kwamba kuna sehemu nimepata nyumba maeneo ya Swaswa hapa hapa Dodoma. Akaniambia ukitoka mazingira kazini utaenda kuiangalia. Basi kweli nilipotoka kama amekuja kunichukua hapo, alikuwa anaendesha gari ndogo. Basi nilikuwa nimefika kuiangalia, ni mahali papya kabisa, na zilikuwa ni nyumba za apartment. Basi nikawa nimeingia pale kuangalia, ilikuwa ni vyumba viwili, kila chumba master jiko, master jiko, lakini pia kulikuwa kuna sebule, store. Nikamwambia ni pazuri sana, ila bei sasa. Akaniambia hata usijali, kama umepapenda nitamalizana na mwenye nyumba. Basi nikamwambia sawa, lakini pako vizuri sana. Basi akaniambia acha mimi nilipie, then mimi nitakwambia ni lini watamaliza kupaka rangi, maana ilikuwa bado ni nyumba mpya. Ili wakishamaliza kupaka rangi mimi nihamie. Kiukweli msikilizaji, nilifurahia sana. Tukarudi nyumbani, haikupita hata siku nyingi akawa ameniambia mambo yashakaa sawa, unaweza sasa kuhamia katika nyumba mpya. Basi siku na hama nikawa nimemwaga jirani yangu kwa huzuni mkubwa, maana nilikwisha kumzoea. Lakini nilimwambia asijali, mimi nitakuwa sawa, nitakuwa naenda kumsalimia. Akaniambia hakuna shida. Nikamia nyumba mpya msikilizaji siku hiyo. Na siku hiyo nahamia, namuuliza mwenye nyumba ni nani, akasema wewe utamuona tu, yeye hakai huko, anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo nimewasiliana naye na mambo yote nitakuwa namalizana naye, sawa? Nikamwambia sawa basi. Bwana, life likaanza kusonga jipya la mimi na mwanangu kuishi katika nyumba mpya, nyumba nzuri. Yeye alikuwa anakuja tu siku moja moja, lakini mara nyingine anakuja na kuondoka, sometime analala. Lakini pia nikajisemea ngoja mimi akija siku moja mimi nitamwambia tu kwamba kwa nini tusikie wote, tuishi pamoja, tumlee mtoto wetu. Siku hiyo kweli akawa amekuja, tukawa tunapiga story mbili tatu, lakini yeye ni kama alikuwa na stress. Nikawa nimemuuliza vipi, una shida gani je? Akaniambia Flora, unajua mimi naishi na mwanamke. Kwanza nilikuwa nimeshtuka, nikaogopa. Hivi kumbe natoka na mume wa mtu, Mungu wangu. Nikamuuliza James, umeoa? Akaniambia Flora, ni story ndefu ndefu sana, hata nikikuelezea naona utaniona kama mimi ni mwongo tu. Nikamwambia siku zote ukweli humweka mtu huru. Sema baba upone, usikae nacho moyoni. Usikiweke kitu rohoni kitakachokuumiza kwa muda mrefu. Wewe niambie tu, uende na mimi nikaona cha kukushauri. Akaniambia Flora, unamkumbuka yule mwanamke ulimkuta ndani siku zile, umemleta Jay nyumbani kwangu, na mama alikuwepo, baba alikuwepo? Nikamwambia ndio, nimemkumbuka. Si ni yule alikuwa mzazi? Akaniambia ndio, ndio mwenyewe. Nikamwambia ndo mkeo? Akasema ndio, yule ndo mke wangu. Nikamwambia ulikwisha kumuoa kabla hujakutana na mimi au? Akaniambia hapana, huyo nilikutana naye safarini nje ya nchi, ndio tukajuana huko, na baadaye baada mimi kurudi huko naye alirudi na akaenda kijijini kwao, na kumbe alikuwa tu ni mwenzangu, nikimaanisha kwamba ni kabila langu pia. Baada kama miezi mitatu akawa ameniambia ana ujauzito.
Na mimi nakumbuka nimeonana naye mwezi wa 11. Na shangaa eti mwezi wa 3 ananiambia kwamba na ujauzito wangu. Nikamuuliza huo ujauzito una muda gani? Akasema ni miezi 3. Nikawa nimeshangaa, manake ingetakiwa angalau mwezi mmoja ndo apewe hiyo taarifa kwamba nina ujauzito, lakini taarifa nimepewa miezi 3. Sikufichi Flora, niliukata ule ujauzito. Baada ya kuona vile akawa ameenda kijijini kwetu na kuanza kunichafua. Yaani kiufupi ni mtu ambaye anapenda mambo makubwa makubwa sana. Lakini mimi pia huko nyumbani ni mtu mkubwa tu, ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinasemwa juu yangu mimi kilikuwa kinasambaa kwa haraka. Basi wazazi wangu wakawa wamenishauri tu ni bora nikubali nimuoe yule binti. Basi ndipo nilipomuoa yule binti. Na James anasema hakuwahi kukutana naye kimwili tangu amemuoa hadi hapo alipokuwa. Sasa akampeleka Ilazo, akaishi naye, na hata nikikuonyesha picha ya mtoto hatufanani kabisa. Hata kucheka akicheka hatufanani. Na kweli James akawa amenionyesha ile picha ya mtoto wake. Nikaiangalia kweli nikasema, mbona kama kweli hawafanani. Sema nikafunga mdomo tu nikamwambia maybe kachukua sura yako ya kwenye ukoo wenu. Akaniambia Fifi, Flora, sisi hatunaga mtu mweupe katika ukoo wetu mwenye nywele za kishombeshombe. Flora, hakuna mtoto yupo kama Msomali, hatunaga sisi. Na mimi sikutaka kutia neno hata kidogo, japokuwa kweli mtoto ni wa Kisomali kabisa. Tuachane na ule uchanga. Na hapo mtoto alikuwa na miezi 7, bado kweli tu uchanga haujaisha, ana Somali Somali sijui. We basi, mimi nikamwambia sasa unataka James nini? Maanake hadi umeamua kabisa kunifungukia, una mbinu gani ambayo umeipanga? Akaniambia huyu binti nadhani katumwa kuja kabisa kunichunguza ama kuniharibia. Sasa mimi nishamjua. Nataka niondoke kwa muda nikapotee kabisa. Japo nitamwacha mtu nyuma yangu wa kuangalia kila kitu, lakini mimi nitaweza kuondoka nje ya mji nikaenda kujipumzisha kama miezi 6 hivi, alafu nione itakuwaje. Nilimwambia wazo lako sawa, lakini sasa ni lazima tu umwachie pesa matumizi ili asije kuteseka. Akaniambia yani ile Flora hata lisikutibu akili. Basi nikamwambia ukifanya hivyo itakuwa vizuri. Tulizungumza mambo mengi sana pale, akaniambia naweka mambo sawa, nitakwambia siku ya mimi kuondoka. Basi mwenzenu niliumia sana kwamba kashaoa, mimi ndo sijui itakuwaje. Niliumia sikwambia mtu. Basi bwana, ikawa imepita wiki, akamwambia Flora, mimi sasa naondoka, nenda mbali kidogo na nitakuwa kijijini. Ukiona haunipati basi ujue mawasiliano ndo yapo shida. Nilimwambia sawa, hakuna shida, Mungu akutangulie. Nakumbuka siku hiyo akawa ameniwekea kiasi cha pesa shilingi 500,000, akaniambia ada nishalipa ya mtoto, lakini pia kodi nishalipa. Na sio kwamba naondoka ndo mwanangu kabisa teseke, hapana. I enjoy kama nilivyokuwa hapa. Basi nikamwambia sawa. Alimwaga mwanae pale, akamwambia anasafiri, akaondoka. Msikilizaji, siku zilisogea kweli, hakuwa anapatikana katika simu. Ilipita mpaka miezi 4 hakupatikana. Wala kunitafuta James hakunitafuta. Mimi nilijua tu kwa sababu alisema kwamba yupo kijijini, itakuwa mtandao shida basi. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimetoka zangu kumpeleka mwanangu pale Nyerere Square. Ilikuwa ni sikukuu ya Idi. Basi bwana, kwa bahati nzuri nilikuwa nimekutana na yule dereva alionipelekaga Babati katika ile issue ya kuwapikia mafundi. Akawa amenikumbuka yule kaka. Akaniambia, "Sasa Flora upo?" Nikamwambia ndio nipo. Akaniambia za kupotea au umeolewa siku hizi? Nikamwambia hapana bwana, bado nipo tu. Akaniambia ah, sawa. Naona una dume la mbegu hapo umelibeba kabisa. Nikamwambia ndio. Na yeye alikuwa amewaleta wanaye pale kuja kushangaa shangaa. Msikilizaji, basi nakwambia stories zikawa nyingi sana pale. Akaniambia hivi, Flora, umesikia Boss James kachanganyikiwa? Nikasema wewe unasemaje wewe? Nilishangaa hatari msikilizaji, nikamwambia kachanganyikiwa kivipi? Yaani akaniambia ndio hivyo. Si alioa mwanamke wa huko kwao. Sasa naona Kama alikuwa hamtaki yule mwanamke, ikabidi yule mwanamke akamchezee. Nasikia amekuwa ni wa kufungiwa tu ndani. Mwili wangu ulisisimka. Nilikuwa nimeshika juisi ikawa imedondoka chini bila hata kujua. Akasema, "Hey wewe, hebu niambie vizuri." Akaniambia, mbona kama umeshtuka kiasi hicho? Nikamwambia, asei amenisaidiaga sana yule kaka. Akisikia tu mimi nateseka, alikuwa ananisaidia. Kiukweli nilijisikia vibaya. Na hapo ilibidi nijifanye kwamba sijashtuka kivyo. Basi akawa amenielezea kwamba alioa na alivooa ni kama alilazimishwa tu na hakuwa anamhitaji yule mwanamke, lakini ndio hivyo tayari alikuwa na ujauzito wake, ikabidi tu aishi naye tu. Ila mwanamke alikuwa anaonekana ni kichomi kikubwa, alikuwa ni hatari, na ndio maana mwanaume ikabidi amwache. Na hapo msikilizaji, nilikuwa natamani kuondoka, nilikwisha kuvurugwa akili. Nikamuuliza sasa uko wapi? Akasema alikuwa ameelekea Shinyanga, ndipo alipochanganyikiwa huko huko, kwa sababu ni mtu alikuwa anajulikana kama ameletwa. Kwa hiyo mke wake naye akasema kwamba hawezi kuishi na kichaa, wakampeleka kijijini kwao. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe, James yupo Iringa. Nikamwambia sasa poleni sana. Akasema ndio hivyo. Na mwanamke anataka kabisa kurithi kila kitu chake. Sema ndio hivyo tu, hajui miradi ya James. Haijui yote. E bana msikilizaji, nilishikwa na roho fulani hivi, nikamwambia we Devi, ambaye ndio huyo dereva. Nikamwambia nakuomba nipate namba yako ya simu ili niwasiliane na wewe kwa lolote lile. Basi kweli nikawa nimechukua namba nikarudi nyumbani. Naambia msikilizaji, niliona kama nyumbani ni pakubwa sana. Siku hiyo niliwaza vitu ambavyo haviwaziki. Nikajisemea sasa, si ni bora tu nimwambie David tu ukweli kwamba mimi nimezaa na James, huyo mtoto ni wa James, ili tujue tunamsaidiaje jamani. Maana yake ishakuwa sio hali. Siku hiyo nilikuwa nimelala. Palipokucha sikujali kwamba David yuko wapi, ama yuko na mke wake hiyo asubuhi, ama yuko sehemu gani. Nilimpigia simu nikasema halo, akameitika halo. Nikamwambia mimi Flora hapa. Akaniambia niambie, mbona kama alfajiri kiasi hichi? Kuna shida? Nikamwambia hapana, ni story tu. Nikamwambia samahani, kama hautojali naomba tuonane, kuna issue mimi naomba unisaidie. Msikilizaji, nilisikia sio vichambo hivyo, yani mwanamke wa nani wa Dave alikuwa anamwambia hey, yani kuharibiana tu wanaume za watu nini na nini na nini na nini, lakini kwangu mimi sikutaka kujua, sikuyataka hayo. Nilipompigia tuonane, akaniambia sawa, majira saa 3 tutakutana mjini. Alinitajia sehemu ya kukutana, na mimi hapa kazini niliomba udhuru. Nikawa nimedanganya kwamba mtoto anaumwa na kumbe hola. Basi kweli muda ulipofika nikawa nimeenda mpaka sehemu tulipokuwa tumeambizana. Basi akaniambia, Flora, umenishtua sana mwenzako. Hadi nikawaza kuna nini? Nikamwambia bora hata wewe uliolala, mimi mwenzako sikulala. Nilitamani hata nikupigie saa 8 za usiku. Sema nikawa nimevumilia tu mpaka hiyo alfajiri. Akaniambia kwani shida nini? Nikamwambia kwanza najua kwamba wewe ni mwanaume, una koromelo. Kwa hiyo nachohitaji kukuambia hapa kikinge na koromeo lako. Akaniambia uko vizuri sana, mimi sio mbea, niambie basi. Nikamwambia nakwambia maana nataka msaada wako, sina atakayeweza kabisa kunisaidia. Basi hapo ana shauku kweli kujua nahitaji kumwambia nini. Nikamwambia kuhusu James. Akawa ameshangaa, kwani Flora kuna nini? Nikamwambia nataka nijue tu kwa kina James kwao kuna gharama yoyote ile, kunahitajika gharama ili tu mimi nipeleke nijue, yani nitamsaidia vipi hapo ili atibiwe atoke huo ukichaa. Na hapo alikuwa ananishangaa. Nikamwambia David, sikiliza, kiufupi ni kwamba mimi nimezaa na James, na yule mtoto ulionana naye siku zile, yule mtoto wa kiume ni mtoto wa James. Na hivyo akawa amedekia. Nilianza kuwa na wasiwasi tu tangu nilipokupa zile habari. Ulionyesha hali ambayo sio ya kawaida kabisa. Nikamwambia ndio hivyo, fanya kunisaidia. Nilimwambia alivyoniaga kila kitu.
Ilibidi nilimsimulia. Akaniambia sasa cha kufanya nipatie muda nichunguze vizuri. Ndani ya hizi siku 2 nitakupatia mrejesho. Maanake dereva alompeleka alikuwa ni yule dereva wake. Kwa hiyo hadi nimtafute, alafu nimwingie kiuakili sana, yani nitumie akili kubwa nimwingie asisanuke. Basi tulikuwa tumepanga pale, nikaelekea kazini, na hapo kichwa changu kilikuwa kinaniuma, nilikuwa nafikiria sana. Basi msikilizaji, baada ya siku 3 nilikuwa sijaacha kabisa kumsumbua yule dereva. Yaani nilikuwa nikimtafuta Devi kila muda. Ndio akawa amenipatia jibu kwamba oya Flora, jamaa yupo Iringa sehemu fulani, ndio kwao. Alinipatia mwongozo mzima, na kwa sababu James alikuwa anajulikana sana kijijini kwao, akasema tu ukifika uulizia tu mtu fulani unapelekwa mpaka nyumbani kwao. Basi nikasema sawa, acha niombe ruhusa kazini kwamba nimepata dharura. Walinipatia na kuniambia kwamba utakuwa nje kwa siku 5 tu. Basi nilimwambia na mwanangu ruhusa kule shuleni, nikakata tiketi. Kesho yake nilinyooka mpaka Iringa. Nikafika nikapanda gari za kuelekea kijijini kwao. Nilipofika kijijini kwao nilifika usiku sana. Uzuri pale kulikuwa kuna nyumba za wageni. Basi nikawa nimeelekea guest house nikalala. Na hapo mwanangu alikuwa amechoka sana. Lakini utafanyaje msikilizaji? Ndio maisha. Walipokucha kama kawaida kupata mgahawa nikapata, maanake nilikuwepo najisikia njaa. Tukapata chai vizuri, nikahakikisha mwanangu kashiba, nikawa nimempigia simu Devi ili anipatie maelekezo mengine. Manake akili zangu muda huo lilikuwa ni kama dishi ambalo limeyumba. Basi kweli na kumbe wala hata sikuwa mbali na kwako, ameniambia tu chukua bodaboda, mwambia bodaboda kupeleka sehemu fulani hivi ni buku tu. Basi nikapanda nikafikishwa pale, bodaboda akawa ameniambia kwamba sister ni hapa. Basi nikampatia ile buku. Sasa Flora, mimi nimetoka Dodoma kwa ujasiri mkubwa. Nimefika hapa naanza kuogopa. Basi nikawa nimegonga, maanake kulikuwa kuna geti. Na kuambia msikilizaji, kijiji kizima ndo kwao tu pana geti. Akawa amekuja kufungua kijana mdogo tu. Akaniambia karibu, unamtafuta nani? Nikamwambia nitamkuta James. Yupo? Akawa ameshangaa akasema hayupo, kaondoka na bibi pamoja na babu kule hospitali. Nikamwambia wewe, basi naomba nimsubiri hapa hapa. Akasema labda ukae tu kwa hapo nje uwasubiri, manake nilishakatazwa kukaribisha mgeni yoyote ndani ambaye mimi simjui. Akafunga geti pwa. Basi nikasema uzuri hapa si ndio kwao, nitakaa tu hapa hapa hadi waje usiku. Msikilizaji, nilikaa zangu nje, palikuwa pana duka zuri tu kubwa tu pale. Mwanangu akawa ameshindia biskuti nakumbuka, pamoja na soda, wala hatukupata shida. Ikafika saa 7 hivi nikaona gari limekuja. Sasa tatizo ilikuwa ile gari ina tinted, kwa hiyo sikuona aliyekuwa ndani ni nani. Nikawa nimekaa pale kwa sababu nilikuwa nazungumza na yule mwenye duka. Nilimuuliza itakuwa ndo wenye nyumba nini wamerudi? Akasema ndio hiyo gari yao nyeusi inaingia, watakuwa wamemtoa James hospitali. Na kabla hajamalizia nishafika getini muda huo. Nikagonga, kale katoto kakawa kamekuja tena. Akasema bado hujaondoka tu? Nikamwambia babu. Basi kakaja tena, umeambiwa uingie ndani. Nikawa nimejifunga vizuri kimtandio, nikawa nimeingia mpaka barazani. Nikaambiwa nikae, na kweli ni pazuri sana, pa kisasa hatari. Mpaka garden kijijini kabisa, kuwa na mazingira mazuri, sio mchezo na sio rahisi. Basi akaja babu ambaye ni babu yake tuseme na mtoto wangu bwana, ambaye ndio babake na James. Akanishangaa sana ule babu, akasema umekuja. Sasa hicho Kiswahili alichokizungumza sijui nisemeje. Akaniambia karibu ndani. Nikawa nimeingia ndani, nikakaa sebuleni. Mama alikuwa yupo chumbani, basi akamwita mama. Mama aliponiona akanishangaa, akasema hey, karibu, umepajuaje hapa? Jamani, basi tulikuwa tumezungumza sana pale, akaniambia ndio hivyo James kapata mitihani na kwamba hajielewi sasa hivi kabisa hapo alipo. Hajielewi, hayuko vizuri. Nikamwambia mama, naomba tu nikamwone. Na hapo Jay wangu kashachukuliwa kabisa na wale watoto wa pale pale nyumbani, walikuwa wanacheza, maana walikuwa ni watatu. Kwa hiyo wakawa wanacheza pale nje. Mimi nikapelekwa alipo James. Jamani, wa mama mpaka huruma, msikilizaji. Mpaka huruma. Kama miezi 3 tu. Lakini James alikuwa kashaisha. Amekonda sana, yupo kakatu.
Ni kama zoba vile anacheka cheka tu. Aliponiona akaanza kucheka. Nilijikuta nalia. Akaanza, jamani, Swaumu. Nikasema Swaumu tena? Asa hili jina la Swaumu ndo la yule mwanamke aliozaa naye, huyu aliyomfanyia hivyo. Basi mimi sikuweza hata kukaa pale. Nilitoka nikawa nimekaa sebuleni. Nikaanza kulia. Manake ni huruma, sio mchezo. Sio yule Jane nilikuwa nimemzoea mimi kabisa. Mama alianza pale kuniambia sisi tulipigiwa tu simu kwamba mwanenu amekuwa kichaa. Ikabidi nimwambie aletwe huku tu, ndio hali yake tuliompokea nayo. Walisema washenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, lakini wapi, hakuna majibu yoyote. Msikilizaji, nilikuwa nimerudi chumbani nikamwangalia Jay wangu. Nilipomwangalia James, japokuwa niongee naye, nilimshika mkono James. Muda huo nikamwambia mambo, akawa anacheka tu mpaka mate yani anatoka. Nilijikuta nazungumza mpaka nalia. Nikamwambia kimekupata nini James? Mbona uliniahidi kwamba utarudi kuja kumuona mtoto wako? Mbona ndo umekuwa hivi? Nitamwambiaje mwanao James? Nilikuwa nalia sana. Basi anacheka tu. Msikilizaji, sijui hiyo taswira mnaipata? Yaani pale ambapo upo unazungumza na chizi, yeye kazi yake ni kucheka tu bila hata break, mate kama yote. Na wakati mimi nalia, mwanangu mimi akawa amekuja pale, akawa ameniita mama, mama, mwenzio mimi njaa. Mara ghafla akawa amemwona babake. Akaenda kumrukia, wao daddy. Mwanangu alikuwa anasoma vijishule hivi vya Kiingereza kidogo. Yule baba akamsukuma kule pwa. Mwanangu nilikuwa nimemsimamisha. Alilia sana. Nilijikuta na mimi nalia. Mama mkwe akameingia, vipi? Nikamwambia akamsukuma, na hapo nilikuwa natumia na ishara za vitendo. Akasema nimesahau kumwambia ni kwamba hapatani na watoto kabisa. Na tena shukuru Mungu, manake angemzaba hata kibao, hata kumshika koromeo kama anataka kumnyonga. Angempiga kibao cha kiutu uzima kabisa. Nikamwambia je wangu, tulia au una njaa? Akasema nina njaa mama. Basi bibi akawa amemchukua akaenda naye hapo. Sijui kwenda kumpa chakula gani, mimi nilikuwa sijui. Muda huo nilikuwa nimeumia sana. Nilikaa nikiwa namwangalia nisijui la kufanya. Nikawa nawaza sasa kama waganga wameshindwa kabisa kumtibia itakuwaje? Niliwaza mpaka nikasinzia. Nilipandisha miguu yake kitandani, nikamfunika, nikawa nimetoka sebuleni. Nilimkuta mwanangu hana hata raha. Basi mama akawa amenionyesha chumbani pa kulala. Mimi na mwanangu nikawa nimeingia chumbani. Aliniambia chakula kiko mezani, kama niko na njaa niweze kula. Wakati huo hata kula, msikilizaji, nilikuwa sijisikii, najisikia tu kulia. Basi nikamlisha mwanangu haraka haraka ili apumzike, maanake hajapumzika ipasavyo, ukizingatia na safari ya jana. Basi wakati mimi namlaza mwanangu, si nikawa nimejikuta nimesinzia. Ilipofika majira saa 11 za jioni, mara kelele, nikawa nimeamka haraka haraka, nikaelekea chumbani kwa James. Nikamkuta na vuruga vuruga vitu pale, anapiga kelele ni bwana, nikasikia a. Nilijitahidi sana kumtuliza. Nilifanya kila ninachojua kumweka sawa, lakini wapi. Mama akawa amekuja, akaniambia huyo ndivyo alivyo, mwache tu, ataacha tu mwenyewe. Na kumbe msikilizaji, wamekwisha kumzoea. Basi nilikuwa nimetoka pale nikakaa sebuleni nisipate neno la kusema. Nikamuuliza mama cha kupika jioni, akanambia wala tusijali, nitapika mimi tu, mwali wangu atosiwazi. Basi nikaenda pale nikaoshaosha vyombo ili nisikae tu bila hata kazi. Mwanangu alivyoamka nilikuwa nimemwogesha vizuri, nikakaa. Mama alianza kabisa kunielezea yule mwanamke alielezea na James ambaye ni Swaumu. Sasa alisema baada ya mimi kuja kule, maanake walikuwa na ugomvi tangu wakati wa mimba hadi kujifungua, ikabidi mimi nije. Kwa nilipotoka huku kijijini kwenda kwenye nyumba yake, nilipokuja pale James ndo akasema kwamba tayari ana mtoto na mwanamke mwingine na sio yule wa Swaumu. Ndipo hapo tukawa tumemwambia akulete, amlete huyo mtoto ndio ukaja. Baada ya hapo ikabidi sasa tuje kufanya mila tujue kama wote ni damu yetu sisi. Ndipo wakati tunamalizia malizia, manake tulishajua kabisa Jaden mtoto wako wewe ni wa kwetu. Na ndipo haya sasa akawa amefanyaje, akawa ametokea.
Nikapata mwanga msikilizaji, bibi alipokuwa amenielezea. Kwa hiyo akanielezea mengi, nikamwambia mama sawa, ila hili sio hali kabisa ya kawaida, itabidi tusikubaliane na haya mambo. Akaniambia mwanangu, tushangaika sana hadi basi tumehangaika na huyu James, tushachoka. Nikamwambia mama hata usijali, atakuwa sawa tu. Basi chakula pale kikawa tayari, akaniambia njoo umuone anavokula. Jamani, akawa amewekewa kwenye sahani ya chakula ya plastiki, maanake ya udongo ataipasua pasua na aanze kujiumiza nayo. Anavyokula sasa msikilizaji ni kama mbwa. Jamani, ndani niliogopa sana hata mwanangu asije kumwona babake kwa jinsi alivyokuwa anakula, ataharibika kisaikolojia, manake ilikuwa sio poa. Nikamuuliza mama, na kuoga inakuwaje? Akaniambia yani hapo ndo hadi ashibe, ndo akishiba sasa babake ndo anakuja kumwogesha. Basi nikamwambia mama, naomba leo mimi nimwogeshe. Akaniambia sawa, utaweza? Nikamwambia hakuna shida mama. Basi sawa mwanangu. Aliposhiba kweli, nikawa nimewasha hita pale, nikachemsha maji kidogo. Mama akawa amenipisha, nikamwambia basi je wangu, kwa utaratibu kabisa. Yaani mume wangu, nikamwambia je wangu, twende basi ukaoge. Yaani kusikia alikuwa anasikia vizuri tu. Na kuna muda kama zinatulia na kuna muda zinacharuka hatari. Basi akisikia kuoga anavua nguo, maskini ya Mungu. Je wangu. Nikaenda nikamogesha vizuri, kasimama. Anashika tu ukuta, mara achukue maji ajimwagie, mara akumwagie na wewe. Jamani. Yaani unajikuta umetoka kumogesha na wewe unatoka umelewa. Nikasema sawa, ndo maisha. Nikamvalisha nguo vizuri, akawa amekaa chini pale. Nilitoka nikamwambia mama tayari, akaniambia mwache tu hapo hapo, akilala ndo kamfunike na kijinguo pale kijishuka, maanake hapo kimfunika hatakubali. Na mimi nikaenda kuoga, nikala, nikawa sawa. Na hapo nilikuwa nachungulia kila saa nione kama kalala. Basi nikakuta kweli kalala, nikamfunika nguo pale, nikamwombea kwa Mungu, nikarudi nikaenda kulala. Na hapo niko kitandani, mtoto wangu akaanza kuniuliza, akasema mama, mbona baba kanisukuma? Nikamwambia haja kusukuma mwanangu, alikuwa anasogea tu akajikuta amekusukuma wewe, bahati mbaya haja kusukuma mwanangu. Kwa hiyo mwanangu akawa amekubali, lakini nilimuona tu ni kama amekubali kwa shingo upande. Usiku nilikuwa nashindwa kabisa kulala msikilizaji, kabisa. Yaani kila saa nilikuwa naamka naenda kumwangalia je wangu, kalala fofofo, hata mawazo hana. Basi palipokucha nilikuwa nimeamka kama msichana, maanake sikuna mtu wa nyumbani kabisa kuja kusaidia kazi. Kwa hiyo nikaamua niamke nishike jukumu kama mwanamke. Wakati naanza ilikuwa ni kama saa 1 kasoro hivi. Nilifika sebuleni nikakuta tayari pamekwisha kudekiwa. Wakati najiuliza ni nani, mara nikaona mama tu. Basi akawa amenisalimia za asubuhi, nikamwambia salama. Basi yeye yuko busy kweli kweli na mambo yake. Mimi nikasema haya basi, kama kuna mtu wa usafi acha mimi nikamwangalia James wangu. Jamani msikilizaji, nimeingia tu katika kile chumba, kulikuwa kunanuka sana. Yaani kulikuwa kunanuka sana. Alikuwa ameingia chooni, ameshafanya kwake. Basi nikaenda pale, alikuwa ni James, alikuwa ndo ameenda kwenye choo chake, manake chumba chake ni master. Alafu hata haja flash. Nikafanya kila kitu vizuri. Nikatoka nikamsogelea pale. Nikaanza kujiuliza sijui nikitaka kumwosha atakubali. Nilitoka nikaenda chumbani. Nikasema siwezi kumwambia mama, maana bado kalala. Basi wakati mimi nikiwa nawaza, yule mama alikuja wa usafi akaja akanigongea, akasema dada samahani niko nimetoka. Akaniambia dada, chai iko tayari na kwamba kama unaweza kunisaidia kumpatia Jay, wewe umpe tu, manake naona kama mama leo kachelewa kuamka. Na naye mulewa hapa ndani ni mama tu na baba, mimi kidogo ni ngumu. Nikajikaza nikasema, Mungu, ni mtihani gani huu? Basi nikawa nimechukua chai nikamwambia mimi mwenyewe bado sijamzoea, lakini kidogo kidogo nitamzoea tu. Basi akaweka kwenye kikombe cha plastiki, nikaipoza vizuri, nikampelekea na mayai. Jamani, alivyokuwa nakula ni kama bata, nyam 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 nyam, acheni tu. Akamaliza, nikamfuta, nikatoa vyombo. Mama akaamka, nikamsalimia vizuri, akasema he, kakubali kunywa chai yako? Nikamwambia ndio. Akasema basi kakupenda. Manake huyu mama ambaye anakuja kufanya usafi, akimwona tu ni vurugu tosha. Basi mama akasema Lakini anatakiwa aoge kama kashajisaidia, manake ukimwambia kujisafisha sidhani kama anaelewa bado huyo, yani hana uelewa wowote. Basi bwana, niko nimemwogesha nikamaliza. Sasa nikawa nasema kwamba ni wapi nitampeleka. Niliwaza bila majibu. Ilinibidi nimshirikishe shoga yangu, yani Mama Vina, ni yule mama jirani. Nikawa nimemwambia kwamba nitafanyaje. Akaniambia kwamba we mlete tu Dodoma, unampeleka kwa mtumishi fulani hivi wa Mungu. Akanitajia jina, nikamuuliza kwanza nikimpeleka atapona? Akasema ndio, ni watu wengi sana wanaenda kwake na wanapona. Mimi nikamwambia sawa, basi ngoja nitawaambia wazazi wake hapa, alafu mchana nitakupa majibu. Niwaeleze kwamba kuna mtumishi Dodoma, tujaribu kabisa kumpeleka. Akaniambia atapona kweli na kuhakikishia hilo. Nilimwambia sawa. Mama nikamshirikisha, akasema vipi atapona? Nikasema tuongeze imani. Imani ndio kila kitu mama. Akasema basi wacha tuone, nizungumze na baba yake, akikubali basi hakuna shida. Na kule jioni akawa ameniita mama, akaniambia baba akasema sawa, lakini itabidi sasa tuende naye, baba baki tu huko nyumbani kuangalia nyumba. Nikamwambia sio mbaya, hakuna shida. Nilimwambia kesho mama tunaondoka hata mchana, ili ikiwezekana kesho kutwa tuanze dozi tuelekee kule. Basi akasema sawa. Nilipaki nguo zangu, nikapaki za James, nikapaki za mtoto wangu. Na kesho yake walikwisha kuongea na dereva. Akawa amekuja pale yule dereva, tukaanza safari. Saa 4 asubuhi tukiwa njiani, mimi sinajua kabisa tunaelekea kushukia kwangu. Basi nasikia mama anaongea na simu, tuko njiani tunakuja huko. Sasa nikaanza kujiuliza anaongea na nani? Alipokata simu nilitaka kumuuliza, lakini kabaki kimya tu. Muda huo naambia Jay alikuwa anavuruga sana katika gari, anageuka geuka kupindukia. Basi tukiwa tunakaribia pale Dodoma, mama akamwambia dereva, ukifika sehemu fulani usimame, kuna mtu tunamkuta pale ndio atakayetuongoza, maanake huku mjini mimi njia sijui. Nikamuuliza mama, mama si tunaelekea kwangu? Akasema sasa tutalala wapi mwanangu wakati chumba chenyewe kimoja tu. Nilikwisha kumpigia mama Irene simu aje atuchukue twende kwa mama J. Akasema sasa mwanangu tutalala wapi wakati chumba chenyewe kimoja tu? Na muda huo mimi nilishampigia simu nani, mama Irene aje atuchukue twende kwa James nyumbani kwake. Nikamwambia mama hapana, sasa hivi siishi pale tena, nakaa kwenye nyumba kubwa tu ambayo hata nikiwa na wageni wengine wanatosha kabisa. Akaniambia kwa hiyo nimwambie mama Irene aache tu au? Nikamwambia ndio, mwambie aache. Basi akawa amempigia simu akawa amekubali, lakini akasema naomba tu nimuone kama mshakaribia hapo. Nawaza sasa akiniona mimi itakuwaje? Si ndio ataenda kuniloga na mimi? Jamani msikilizaji, jamani uoga ni mbaya sana. Basi wakati mimi nawaza akapiga simu, mama nimepata dharura, nitakuja kumwona kesho. Basi ikawa pona pona kwangu, lakini mama akawa ananena kilugha. Sasa mimi sijajua analalamika nini. Tulipokuwa tumeingia mjini, kwa sababu njia nilikuwa naifahamu, nikamwelekeza dereva mpaka nyumbani kwangu. Mama alishangaa. Nilishuka nilikuwa nimefungua geti, maanake pale zilikuwa ni nyumba tatu, geti moja kubwa tu, na kila mtu ana geti lake la kuingia nyumbani kwake. Basi nikafungua geti, gari kaingia, nikafunga kabisa nafungua. Nilipofika katika mlango wangu nikafungua ili waingie. James jamani, kama ukichaa ulimpanda zaidi alipofika pale nyumbani. Nakwambia akaanza swaumu swaumu. Alikuwa anaitwa yule Swaumu ni kama ndege na kelele kama zote. Basi mama akawa ameniambia, oh, usijali, ndo hali yake jinsi ilivyo, lakini kwako ni pazuri sana mwanangu. Nikamwambia asante sana mama, lakini moyoni nikasema jamani James, karibu kwako. Basi nikamwonyesha mama chumba cha kulala, nikampeleka James chumbani kwangu, maanake vyumba viwili tu. Mama akawa ameniambia atapasua kila kitu. Nilimwambia mama, wala hata usijali, wewe kuwa tuna amani. Sawa mama?
Mimi sina shida, nataka tu nikae naye huyu. Nikae naye kwangu. So unajua tena, hata akiharibu haribu vitu hakuna shida mama James. Kawaida tu. Kwa hiyo mama utalala tu na Jay mjukuu wako, alafu mimi nitalala na James. Akaniambia sawa. Basi niko nimeingia jikoni nikapika zangu pale wali nyama, na hapo dereva ilibidi tumtafutie sehemu ya kulala ili awe anatupeleka. Basi usiku sasa nilimwogesha James. Nikapiga maombi pale kama kawaida, akamekaa chini kulala kitandani, sijui alikuwa anaonaje. Basi haikuchukua muda akamesinzia akalala. Nilijikuta na mimi napata usingizi, nikalala. Palipokucha nilienda kuandaa chai. Nilipika na uji nikaweka katika chupa, kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye maombi na sijajua mazingira ya kule yapoje. Nilimwandaa mwanangu aende shule. Basi gari ikawa imepita pale la kuwachukua watoto wakaenda huko. Tulijiandaa na sisi. Nikampatia chai Jay wangu, tukampigia dereva, tukaelekea kwenye maombi. Kufika tulikuta foleni kidogo, manake kwa mtumishi alikuwa anajulikana sana. Basi ilifika wakati wetu wa kuombewa pale ukawa umefika, akawa anataja tu muda huo Jay anataja tu saumu saumu. Basi tukawa tumepewa ratiba za pale, tukawa tunahudhuria kila siku. Mama alikaa ndani ya mwezi. Nikamwambia mama, rudi tu nyumbani, mimi nitabaki naye James. Wakati wote huo mama Irene ambaye sasa ni mke halali wa Jay hakuwahi kabisa kumtafuta wala kumjulia hali mwanaume wake wala kujua yuko wapi. Mama hata hakujali, aliondoka. Nilibaki zangu mimi na Jay pamoja na mwanae Jaden. Kidogo alikwisha kuacha kabisa vurugu vurugu za pale nyumbani Jay kama zamani. Na hapo msikilizaji wapendwa, ilibidi kabisa mimi niache kazi, maana nilikuwa nishakaa kabisa nyumbani sasa. Basi nilipambana na maombi, asikwambie mtu msikilizaji. Mimi katika swala zima la kuomba sikuwa nikitilia maanani sana, maanake nilikuwa naomba tu kikawaida. Ila nawaambia shida ama jaribu likikukuta ndio utajua sala zote. Yaani kipindi hicho nilikuwa nikisali tu kiurafiki rafiki. Nilikuwa kabisa msikilizaji ni mtu wa maombi sana. Basi kila kulipokucha kuna kucha, hali ilikuwa kabisa ile ile. Ni bora jana. Lakini mara nyingine nabadilika kidogo. Muda mwingine zinaruka kabisa. Basi mwanangu naye alikwisha kuzoea ile hali ya baba yake. Nikawa namwambia baba yako anaumwa mwanangu. So unaona nampeleka hospitali karibia kila siku. Siku nyingine nilikuwa nampeleka tu sehemu ambazo ni nzuri tu, aende akakae. Angalau hata kama haelewi abadilishe tu mazingira. Na kweli msikilizaji, siku zilisogea. Mama alikuwa anakuja mara kwa mara na kweli hakuniacha, na walikuwa kabisa wakinisapoti sana, nisiseme uongo. Walikuwa wananisapoti. Maana kama wiki walikuwa wanatuma kiasi cha shilingi 50,000, wananiambia usafiri ya kwenda kwenye maombi. Ukizingatia dereva hakuwepo tena. Ilibidi akaendelee na majukumu mengine. Mimi nilitafuta bajaji, kwa hiyo ndio ikiwa inakuja pale kutuchukua na kutupeleka kwenye maombi, alikadhalika kuturudisha. Kwa hiyo ndio alikuwa yale maisha. Nakumbuka msikilizaji, nilikuwa nimekutana na dada mmoja akawa ameniambia kwamba kwani ushampeleka wapi na wapi? Nikamwambia kwa kweli ni hapa tu ndo nimemleta. Basi akaniambia basi kuna sehemu nyingine Dar es Salaam, kama unaweza kumpeleka basi umpeleke. Nilipokea ushauri wake, niko nimechukua namba zake na kweli nilikaa kama wiki hivi nikiwa na tafakari itakuwaje. Ndipo nikawa nimempigia simu akaniambia kuna mtumishi yupo sehemu fulani hivi, ni mtu anayejulikana sana Dar es Salaam, nadhani mshamjua msikilizaji. Basi akawa ameniambia nenda, utapata msaada, utapata huduma, we jaribu tu kuwa na imani. Basi nikasema sawa. Nilimwambia mama, na kweli tulikuwa tumepanga mimi niondoke, alafu mama aje hapa nyumbani kwangu akae na Jaden mjukuu wake kwa ajili ya shule. Basi wakati nishapanga ruti yangu kuelekea Dar es Salaam usiku, mama Irene akawa amepiga simu kwa mama eti kesho nataka kuja kumsalimia Jay, ni wapi mpo ili nije. Mama akamwambia mimi hata sipaelewi, maanake kama ujuavyo mimi ni mgeni tu huku mjini. Na huku akamwambia kwamba ngoja mimi niulizie, alafu ndipo nitakupa taarifa. Mama akawa amekuja kuniambia. Nikamwambia mama, wala hata usimjibu, na kama akipiga kesho mwambie kwamba hata huyu Jay mwenyewe hayupo hapa.
Basi mapema kule asubuhi tuliondoka mimi na je wangu, alafu mama nikawa nimemwachia pale mjukuu wake. Niliamua kuwahi kuondoka ili huyo anajitia kichwa panzi akimtafuta mama kute kashatembea amkose James. Basi kweli tukawa tumefika Dar es Salaam, na hapo hata mitaa mimi nilikuwa sijui. Mzee mimi nikawa nimeshuka zangu Ubungo, na hapo James alikuwa ametulia kama si wewe. Tulitafuta nyumba wageni tukawa tumelala, na hapo kulala ni shida kulikuli kwake, yaani kitanda kwake ni haramu. Kwa hiyo ni kujitia uchizi tu, na mimi nikawa nimeweka godoro tukaweka chini, haya baba tulale. Palipokucha ilibidi nimwambie yule dada aliyetupokea pale, ndo akanipa ushauri kwamba ni bora tuchukue tu gari ama tuchukue Uber itupeleke, manake kwa hali ya James jinsi ilivyokuwa sitoweza kabisa kupanda naye daladala. Kwa hiyo ni lazima kwenye daladala atatusumbua. Na kama mjuavyo daladala za Dar es Salaam zinavojaa sana. Alinifanyia mchakato yule dada, niko nimepata namba, tukawasiliana na dereva, tulienda mpaka kule katika mahali husika. Muda huo ibada ilikwisha kuanza. Ilipofika wakati wa maombi, achaanze kupayuka swaumu swaumu. Aya we. Na hizo mbio, msikilizaji, wa hudumu ilibidi kabisa wakimbie naye pamoja. Walikimbia na wale walinzi walikuwa na mkamata James, walimrudisha. Jamani, alikuwa na vurugu sana, akaombewa akawa amepoa kabisa. Wakawa wamenishauri kesho yake nimrudishe tena ili tu aonane na mtume. Basi kesho yake nilikuwa nimemrudisha. Msikilizaji, kwa jinsi nilivyokanyaga ile ardhi siku zile, kwa siku ya pili, kwanza mimi mwenyewe nilijisikia mwepesi. Basi wakati ukafika wa mtume kuja kabisa. Ilikuwa ni siku ya kuonana na mtumishi. Basi ikafika zamu yangu, nikamuelezea kidogo, akaanza kuomba. Msikilizaji, uchawi upo. Mambo aliyokuwa anazungumza James wangu mimi mpaka huruma. Aliombewa pale kazimia, akawa amepelekwa hemani, nikawa nasubiria amke. Wakati akiwa ameamka tu akaanza kuita Jaden, Jaden mwanangu. Nikasema asante Yesu, mbona kama ndoto. Nilimshika mkono akasema, Florah, na wewe uko huku umefuata nini? Alicheka sana James, na hapo kidogo zikaanza kabisa kama kumrudia. Tulishauriwa asikose kuendelea kufika pale katika ibada, asikose mara kwa mara, na kama tumetoka mbali au anafuatilia katika redio na TV. Nilimpigia mama simu nikamwambia kila kitu. Nikamwambia mama, James amepona. Mama alitamani apande gari aje Dar es Salaam. Mungu wetu ni mwema sana. Jay alizidi kubadilika kila inapozidi kuitwa leo. Akawa anaanza kurudisha fahamu, na hapo mimi nisharudi Dodoma. Nilikuwa nikiendelea kufuatilia tu maombi katika TV na redio. Basi siku moja wakati nimelala zangu, na hapo kashakubali kitandani, mara nikawa nimesikia mkono ukiwa kama unanikamata. Kwanza nilikuwa nimeshtuka, nikasema leo nini? Nani kaingia humo ndani? Jamani, manake sikuwaza tu kwamba Jay anaweza kunikamata tena. Niligeuka, akaniita Florah, umelala? Nikamwambia ndio nimelala. Akaniambia najisikia tofauti sana kwa siku ya leo. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nasikia hamu, najisikia tu kupata chakula. Nilishtuka nikasema au sio wewe? Anaongea ni pepo. Nilikemea kisirisiri. Akaniambia kweli tena. Msikilizaji, tusichambane kwa kweli, yani sikutegemea. Nilijisikia ni furaha ambayo siwezi kabisa kuiandika wala kuielezea kwenu. Tuliamua kushiriki kabisa katika mapinduzi. Palipokucha nilimwambia mama kwamba mama, je wangu kapona.
Namuona kabisa sasa ni kama kuna baadhi ya vitu viko sawa. Na kuambia msikilizaji, mama akawa ameniambia, kwa hiyo uko sawa kabisa? Nikamwambia lakini bado tu hajatengemaa vizuri, ila mimi mwenyewe namuona kabisa kapona. Basi James akawa sasa anazungumza, japokuwa kwa sasa hivi sio kama zamani msikilizaji, yani kabadilika, kawa mpole. Basi hatukuacha maombi, tulizidi kumwomba Mungu. Baba yake hakuwa naamini kabisa. Alipanda gari, alikuja. Basi aliposhuhudia kwamba kijana wake amepona, alitoa machozi. Alimwambia James, mwanangu, huyu mwanamke sio kumwacha. Hautokuja kupata mwanamke kwa siku hizi kama huyu. Aache kazi zake, aache kujitafutia, angaike na wewe, angaike na kichaa kabisa kama wewe, hutokuja kupata kabisa. Msikilizaji, ilikuwa ni furaha kubwa. Nilikuwa naweza kutoka nikamwacha pale nyumbani, nikarudi nikamkuta hapa hapa, hajaribu chochote, amekaa tu ametulia. Japokuwa nilikuwa nikifunga geti kwa funguo asije kaondoka. Mungu ni mwema msikilizaji, Jay wangu alipona. Na kifupisha hichi kipengele cha hapa, nimepitisha yale magumu tu pamoja na yale ya umuhimu. Tulipitia changamoto nyingi. Basi mama akawa ameniambia mimi nataka kwenda nyumbani kwangu Iringa, nikajipange tena nirudi kwa siku nyingine. Baba James aliniambia. Nikamwambia mama, kwa hiyo unaondoka? Akaniambia ndio. Acha nimwambie tu na mtoto wangu. We James, vipi twende nyumbani basi? Akasema mama, mimi siwezi kwenda popote, kwangu ni hapa tu. Mimi siwezi kwenda popote. Nendeni tu na wala hata msijali. Sasa hivi mimi niko poa kabisa. Mamangu au mama mkwe aliondoka. Nikabaki mimi na Jay wangu, mimi pamoja na mwanangu. Basi siku hiyo msikilizaji, mwanangu akawa ameenda shule. Tuko tu nyumbani wenyewe. Akaniambia sasa, mke wangu nimekumisi. Kusikia hilo tu neno nilikuwa najisikia kulia. Basi kama kawaida kuswaki na kusukutua hivyo hivyo. Tulichapana kweli kweli. Baada ya hapo akawa ameniambia Florah, naomba unieleze vizuri ilikuwaje na mimi nilikuwaje mpaka nikawa hapa nyumbani kwako na sio kwa Swaumu. Nielezee ukweli na usinifiche please. Nilianza kumueleza, e bwana alilia sana. Akaniambia Florah, mimi nilikuwa najisaidia kiasi hicho, nilikuwa nachafua kabisa choo. Mimi nimemsukuma mwanangu asiye, mbona kama ni uongo? Nikamwambia alikwisha kupita hayo, haukuwa wewe. Kwa hiyo just mshukuru Mungu tu kwa upendo aliokuonyesha. Alinikumbatia sana James akaniambia, mwanangu akija hapa nyumbani nitamwomba msamaha. Nilimwambia achana naye bwana, kashasahau. Akaniambia hapana, nitamwomba msamaha kivyovyote vile. Basi kweli Jaden wangu alivyorudi alimuita. Alimkumbatia sana mtoto wake na kumwambia nisamehe sana mwanangu, hata kama ni mdogo, lakini najua sikuwa vizuri wala sikukutendea kimakusudi. Ni hali yangu tu ya kimaisha ndio ilinifanya niwe vile kwa kipindi kile. Aliendelea kuongea na mtoto wake, na hapo Jay alikuwa haelewi. Alikuwa ni mtoto akiwa anacheka cheka tu. Alimwambia asante, lakini pia kwangu kwa upande wangu hadi mwishoni nilikuwa nikizidi kuwapenda sana. Nilikuwa nawapenda. Basi akawa ameniambia James, akasema Florah, mimi sina pesa. Nataka angalau nikupeleke sehemu, lakini mbali kidogo na hapa Dodoma. Nilimwambia hata usijali. Na hapo nikawa nawaza, sasa si bora tu fahamu zake zimerudi, nimuulize kodi inaisha lini, manake nisije kunogewa alafu hapa sijagongewa na mtu yoyote wala kuulizwa kodi iko wapi, sijajua mwenye nyumba ni yuko wapi. Siku nikija nikikurupushia utakuwaje? Nilimuuliza, akaniambia ngoja nifikirie, then nitakupatia majibu jioni. Akaniuliza simu yangu iko wapi? Nilimwambia tuliiacha kwa mama. Akasema sawa, ina laini zote. Na vipi kuhusu kadi zangu za benki? Nilimwambia kiukweli hizo sikuziona. Mimi niliona tu simu na wala sikujua kama still bado ina laini hizo mbili ambazo wanazisema. Maana hata sikuigusa simu yako. Akaniambia naomba mpigie simu mama.
Basi kweli nilikuwa nimepiga simu, akazungumza na mama kuulizia vitu vyake vya muhimu, simu, kadi za benki na vitu vingine vya kawaida. Mama akasema wakati ila kuchukua hayo majaribu kwa mama Irene alinipatia tu simu na haikuwa imewashwa. Kwa hiyo na mimi sijui kuwasha ile simu yako, ipo tu ndani. Maybe niitumishe kwenye gari ije. Lakini mama naye alimwambia kwa sasa kaa pumzika kwanza, usianze kupigia simu watu. Kaa kwanza, hata mwili wako bado haujarudi vizuri, na ukisharudi vizuri ndio uanze na mambo yako. Alimwambia wala hata usiwaze. Mimi nilikuwa tu mama nataka kujua tu kweli kwamba vitu vyangu viko wapi. Basi mama alijitahidi kweli, aliitumisha ile simu kwenye gari. Nakumbuka nilienda kuipokea vizuri, nikamletea simu. Akaichaji akawasha. Hakuna laini wala chochote. Alicheka sana. Akasema da bwana, hata laini. Na hapo hataweza kufanya labda pengine kile kitu alichokuwa nakiwaza. Akaniambia kesho, kwa sababu ni siku ya Ijumaa tutaondoka. Nahitaji tuende Mwanza, alafu turudi siku ya Jumapili. Nikamwambia sawa. Basi nikajiandaa vizuri, kesho yake hao tukaelekea Mwanza. Tulipanda ndege. Tulishukia hoteli fulani, kumbukeni hapo pesa ni mimi natoa. Maanake kabla aliniuliza una pesa, nikamwambia ndio, ndio tukaenda basi. Kwa hiyo Jumamosi ndio tulipata muda kuzungumza vizuri kwa upana mkubwa. Alianza kunishukuru kwa kunipigania hadi alipofikia hapo alisema najua kama sio wewe huenda ningekuwa bado nateseka. Asante sana Florah. Nilimwambia ni jambo la kumshukuru Mungu, maanake hata mimi sikuwa naelewa. Nilitumika tu kama kimvuli cha kutoa msaada au kimvuli cha mtu aliyekusaidia, unaelewa. Lakini mtu aliyesimama na wewe kwa yote ni Mungu pekee. Basi akaniambia Florah, yule mwanamke sio, na inabidi kabisa tuombe sana kwa Mungu, maanake hata hapo alipo huenda anajua mimi nishapona. Tuliongea mengi sana, lakini mwishoni akaniambia kwamba kuna issue nataka nicheze, kwa hiyo nakuomba ukae kwa kutulia na univumilie. Sasa hivi niko na akili timamu, najielewa vizuri na sitoacha kuomba hata kama nitafanya hiki kitu nachokitaka kabisa kukifanya. Nilimwambia kitu gani? Alisema nataka niende kwa Swaumu nikiwa kama kichaa, nione atafanyaje. Nataka niende tu kule, maanake nina dokumenti zangu za muhimu sana, nataka nifuatilie. Alafu pia mimi najua nitafanyaje. Niko nimeshtuka, nikamwambia tena, unataka tena urudi kule? Si ndio atakufanyia vibaya zaidi, utakuwa kipofu. Akacheka akaniambia, mimi nishamuelewa na sasa hivi najua utazidi kuniombea ipasavyo, kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Nilimwambia sawa. Tulipanga pale mambo mengi ambayo yalikuwa yanatakiwa kabisa kufanywa. Tulienjoy zetu pale tukiwa Mwanza, kesho yake tukarudi Dodoma. Basi akawa ameniambia nimwombee, manake kesho ndio ataenda kule kwa kina nani, kwa kina Swaumu. Basi usiku kweli tulikuwa tumesimama pale, tulisali kweli kweli. Asubuhi kama kawaida akawa ameniambia kwamba mimi naondoka kama kawaida. Basi akaniambia nishamwambia mama, nishamueleza kila kitu. Kwa hiyo nimemwambia ikifika jioni wapige simu kule kuniulizia, manake sehemu niliyokuwepo sionekani. Basi nikamwambia sawa, by saa 11 itakuwa hivyo. Akala pale James akawa ameshiba, akaniambia sasa naomba niondoke. Akavaa ndala mbili tofauti akatoka pale. Nikawa nimemuuliza utafikaje sasa? Akaniambia Fifi, nikienda Msafi yule mwanamke ana akili sana, acha mimi nitembee hadi kufika kule, mijasho iwe nazidi kuninuka, yani nikiwa nimechafuka sana nitanunua juice ninywe nijimwagie mwagie tu, ili mradi manzi yanifatefate, yani iwe tafrani kule kweli. Nikamwambia Unajua, niliona ni kama kitu hakiwezekani, lakini mimi huwa nina kawaida tu ya kupuuzia mambo. Nikaanza kumwombea Nilijikuta nikigeuka mchungaji mara moja. Basi ile siku ilipita, nikawa nimempigia mama, akawa ameniambia ngoja nitauliza tu, tusiwe na haraka. Basi asubuhi mama akawa amenipigia simu kwamba kapigiwa na mama Irene eti kichaa kafika kwake. Basi mama akawa amemwambia naomba ukae naye tu hapo hapo huyo kichaa, manake kanitoroka huku nilipo. Basi bwana Somo akawa amemwambia mama, embu mje tu kumchukua, manake ananiharibia show yangu ya nyumba humu ndani, na wageni wangu kabisa hawatakuwa comfortable wakimwona huyu chizi nyumbani kwangu. Mama akasema embu ngoja tujipange, tunakuja, tuvumilie tu kidogo mama. Na akawa muuliza kweli kweli, kwani hapo alipokuwa ametoka alikuwa anaishi kwa nani, ili tu nimpeleke nimtoe hapa nyumbani kwangu, maanake mimi siwezi, ni mtu mchafu sana kiasi hichi. Mama alimwambia kuna sehemu tulimwombea akae, sasa naona leo wamemsahau akawa amemwachia mwenyewe, ndo akawa ametoroka. Lakini kama kafika kwako ni afadhali, manake ni mume wako amekuja. Wewe akawa amecharuka anapokuambia. Nikasikia mume bongo. Yaani nimesema na muhifadhi kwa leo tu, kesho njoo mchukue kichaa wenu mama. Basi unaambiwa kweli kweli akawa ametukana sana usiku mzima. Chakula ndugu yetu hakupewa ndani. Walikuwa ni wanne, yeye, mwanae, msichana wa kazi na ndugu yake mmoja wa kike. Anasema yani nimeshindwa kwenda kudanga kisa huyu chizi. Embu aje kulichukua. Wakawa wanashauriana na huyo ndugu yake au amfungie kwa nje lilale huko huko. Ndugu yake alimwambia hapana, tulistiri tu kwa leo, wakileta ubishi kesho ni nje patakuwa ndo makazi yake. Walijadili sana. Wakasema likipotea shoga alipotee tu bwana. Akifia hapa itakuwa ni kesi, ni bora tu apotee huko huko, lakini tulipe tu chakula leo na geti lifungwe masaa yote, manake wale wahehe nao watakuja kabisa kujinyongea hapa getini. Tupelekwe gerezani shoga yangu, tukafe na utamu wetu. Na hapo ndugu yetu alikuwa anasikia kila kitu walichokuwa nakizungumza. Sema ndio hivyo, alikuwa na act kwamba yeye ni chizi. Basi alilala pale sebuleni siku hiyo, wao walilala chumbani tena wawili. Basi ilipofika usiku wa manane, James akawa amekaa zake, akawa anazunguka zunguka tu kwa kunyata. Akaanza kunyata. Akaenda kwa ndani, manake nyumba si ya kwake, anajua vizuri. Akaangalia mazingira, akarudi akalala kwenye kochi. Manake hapo kulala chini kwenye tiles ni nongwa. Basi hapo akawa kaweka zake mambo yake akilini vizuri kwamba kesho ikitokea wakitoka tu atafanya namna ya kutinga chumbani. Basi palivyokucha wakawa wameamka wakanywa chai vizuri. Walivyokunywa chai, maanake dada alikwisha kuamka, wakaanza kusema kalala kwenye kochi langu huyu. Ala, Swaumu. Nakwambia msikilizaji, Swaumu alitukana kweli kweli. Wakiwa wanakunywa chai, wakawa wanamwachia tu dada maagizo kwamba afunge geti ili yeye asije kabisa akatoka nje ikaletwa kesi. Wakamwambia dada wa kazi pia kwamba kama mamake akija basi aje tu kumchukua, wamchukue na sio mtu mwingine asije kumchukua. Basi wakamuondoka, na hata kumsemesha hawakumsemesha Jay wangu. Jay akawa amesema kimoyomoyo, ondokeni tu. Basi dada wa kazi akawa amemwandalia Jay chai. Yule dada alikuwa na moyo wa kibinadamu kabisa. Hata hivyo alivyompokea Jay ilikuwa ni tofauti kabisa, sio kama kina Swaumu. Alimpatia chai akawa amekaa naye vizuri chini, naye mwenyewe akawa anamwangalia hadi alipomaliza mayai pamoja na ile chai. Wakati yule Boko Haram angekuwepo asingempa hata chai. Basi dada wa kazi akawa anafanya kazi zake pale, yupo na mtoto, manake alikuwa ameachiwa mtoto, manake aliambiwa asimwache mtoto mbali kabisa, manake huyo chizi anaweza akaja akamdhuru mtoto. Basi hadi nyakati za mchana, je, alisema mbona kama hapasomeki jamani, na kadri ninapoendelea kabisa kukaa hapa nahisi watakuja kunigundua hawa, ni bora nijitoe ufahamu tu, nijifanye na zurura zurura tu. Akawa amesimama James akaanza kuzunguka ndani kama kichaa. Dada yeye anamwangalia tu asije karibu vitu. Basi akawa amepanda mpaka gorofani kama mtoto vile anavyokuambia. Akacheza na zile ngazi ili asigundulike. Alifika juu akaanza kuchezea vitasa vya nyumba kama mtoto mdogo. Basi dada akawa anapuuzia tu, manake muda wote alikuwa anamfuata. Lakini alipoona anachezea tu vitasa, anachezea tu pale pale, akaendelea kwenda kupika. Basi aliendelea na majukumu yake. James Akasogea mpaka mlangoni, mlango ambao kilikuwa chumba chake. Akawa anachezea pale, alipoona pamefungwa akasema da, mbona kama nishafeli. Basi akacheza cheza, akajifanya kama amechoka, amelala pale chini, na hapo alikuwa anawaza sasa itakuwaje, maana kiufunguo ndio ungekuwepo hapo, yangekuwa mambo sawa. Mara dada wa kazi akawa amekuja pale, akamkuta amelala. Oh, akajiongelesha pale maskini, oh kaka wa watu, sijui nini kimempata. Basi yule dada akawa amefungua mlango, James akawa amesikia. Aliposikia yule binti akawa ameingia, akafungua macho, akahakikisha ni mlango ule ule ama ni mwingine, akahakikisha. Basi mara dada akawa ametoka, akafunga mlango, then funguo akaweka juu ya kile kikebo fulani hivi, vikebo vya umeme, ni kama main switch. Basi akawa ameshuka zake, akaangalia pale, akahakikisha, akasema hapa sasa nitarudije? Nitarudije kule chini hadi nianze uchizi. Akaanza kupiga kelele. Dada akaja kabisa, akamshika mkono, akamshusha sebuleni. Basi chakula kilivyoiva akawa amemwekea pale kama kawaida, akawa amekaa chini hadi akamaliza. Basi hapo simu ya dada ikaanza kuita, alisikia, akaanza kuzungumza, lakini nimeachiwa chizi, wewe njoo tu mpaka getini tuongee, kutoka leo hapana. Basi hapo James akasema ni bora tu, ngoja na mimi nijifanye tu nalala, ili kama atatoka atoke tu nje, atoke nje ya geti. Basi baada ya muda simu ikaita tena, na hapo mtoto kalala. Basi alitoka yule mwanamke, dada wa kazi akawa amefunga mlango na funguo kabisa, akafungua na geti akalifunga. Basi muda huo anasema kama ana akili vizuri, anakuambia ndugu yangu, nilipanda haraka haraka James hapo, nikachukua funguo nikafungua kule chumbani, palikuwa pamebadilika. Ila hapo nasema nikisikia tu kaa nimekwisha. Niligundua kwenye drawer, nikaangalia, sikuwa na dokumenti zangu hata moja. Nikafungua kabatini hakuna kitu, nikajisemea hapa sio kwa haraka haraka, subiri. Anakwambia katazama kushoto, aliliona begi la mgongoni limetundikwa, akasema nikawaza lina nini? Nikaenda kufungua, nilikuta pesa kama zote, maburungutu ya kutosha. Nilifungua tena upande wa pili nikakuta karatasi. Ndugu yetu anasema wala sikusoma wala kuchukua chochote, nikawa nimefunga pale, nikarudisha, nikafunga mlango, nikaondoka. Muda huo dada wa kazi alikuwa hajarudi. Niliwaza sasa zile dokumenti zangu ziko wapi? Wakati nawaza nilikuwa nimekumbuka au kahamishia chumba kingine. Basi nilijilaza pale, akili ikawa haishiki kabisa. Hata baada ya muda dada akawa amerudi, naye mwenyewe akawa ameenda kulala. Ndugu yetu anasema nilikaa pale siku hiyo, hawakurudi kabisa, hawakurudi usiku. Nikawa natamani kabisa niende nikavuruge kabisa, lakini sasa nikaanza kuwaza, dada akishtuka au wao wakirudi usiku huo, si nitakamatwa mimi kiboya. Ilifika usiku wa manane kabisa, anasema anakwambia kaka, nikaona nimejisemea kwamba liwalo na liwe, acha niende, kwa sababu sikuwa na saa muda huo, kwa hiyo sikujua ni majira ya saa ngapi. Basi nikawa nimepanda, nikafungua polepole, nikawasha taa, nilianza kutafuta. Basi kumbe bwana alikuwa amehamisha zote na kuziweka kwenye dressing table yake. Basi nilikuta hapo kila kitu isipokuwa hati ya nyumba yangu hii ambayo tupo hapa. Basi kadi sikuzipata, alikadhalika laini. Lakini dokumenti nyingine zilikuwa kama zimekaa katu kiaina. Hakuweza kuzielewa. Alizani labda maybe ni dokumenti ambazo ni za kazini. Jamani, hapo msikilizaji, ni kwamba nilikuwa natoa taarifa kama nilivyofikishiwa na mhusika. Na husika anasema kama alivyokuwa na hadithi ya sasa James. Basi akawa amechukua dokumenti zake zote. Alitafuta pia flash zake hakupata. Basi alipoweka sawa na kisha akasema wai, nimepata chance. Ngoja ile karatasi niliyokuwa nimeipata katika ile begi nisome. Basi akafungua akasoma, ni kama mkataba fulani hivi wa kuishi katika ile nyumba. It means kwamba alikwisha kuiuza hii nyumba. Akaangalia vizuri yale maburungutu ya pesa yapo kama 20 hivi. Ukikadiria burungutu moja ni kama milioni 5 burungutu moja. Basi akawa ameacha kama zilivyokuwa. Akawa ametoka akafunga mlango, akashuka taratibu, anakwambia kaka, nikafika chini nikaanza kuwaza. Sasa hizi bahasha naweka wapi ili tu zisionekane? Wakati nawaza mara taa ikawa imewaka. Pwa! Ni dada wa kazi akasema, sasa unaact hadi lini? Mimi nilivyokuona tu siku ya kwanza nilijua kwamba wewe sio kichaa, lakini leo nimethibitisha tangu mchana nilishakuona. Basi nikamwambia njoo bwana ukae tuongee.
Nilimuuliza umejuaje kama mimi sio kichaa? Akasema mimi nilikuona tu. Kichaa hawezi kwenda chooni akaflash vizuri hata siku moja. Lakini pia kakaangu alishawahi kuwa kichaa kipindi cha nyuma, kwa hiyo najua tabia za vichaa wengi sana. Basi akawa ameniuliza, kwani una shida gani? Una shida gani na wewe katika hii nyumba? Ndugu yetu James akasema. Nikamwambia mimi ni mwenye nyumba hii na huyu dada unaishi naye humu ndani ndo mke wangu. Akasema mbona mume wake ni mwingine kabisa? Na nimeambiwa. James akawa ameguna. Anakwambia kaka, nilishangaa miezi 8 tu hadi mwanaume kashaletwa ndani. Nikamwambia hivi, nikikwambia kwamba nilikuwa ni kichaa unaweza ukaniamini? Lakini nilikwisha kupona. Ila tu ndo sitaki kabisa ajue mimi nimepona, maanake kuna vitu nataka kabisa kuviweka sawa. Akasema unataka kuviweka vitu sawa? Yule dada akawa amemwambia, kwanza unajua kama hii nyumba ishauzwa? Hapa tunasubiri tu amalizie kutafuta nyumba nyingine, akiipata tutaondoka. Kwa hiyo hii nyumba ishauzwa. Nikasema sasa macho yakawa hana nguvu kabisa. James anasema humu ndani kuna mwanaume anakujaga, eti sio Mtanzania, ni mtu wa nje huko, maanake wanazungumzaga tu Kiingereza, na ndo baba wa huyu mtoto, maanake wamefanana kabisa, wala hata haiulizi hicho kitu. Msikilizaji, mtoto sio mbongo, sio mbongo jamani, ni kama ana asili ya Kiarabu sio Kiarabu, kama Msomali sio Msomali. Yaani hata mimi mwenyewe sikuwa kabisa namuelewa. Huyu dada wa kazi alinipatia siri nyingi sana za pale ndani. Na kumbe yule alikuwa naye pale nyumbani ni kwamba wanadanga wote. Manake dada alisema kila mtu huwa anakuja na mtu wake pale ndani, na ni mwendo tu wa mezagamuo, hakuna kingine. Kwa hiyo tulizungumza mambo mengi sana. Nikawa namwambia sasa nina shida na flash yangu pamoja na document fulani sijaziona. Akaniambia twende basi turudi kule katika kile chumba. Aliniambia yule dada, tukawa tumepanda juu, tukacheki juu ya kabati. Akasema ukicheki juu ya kabati utaona kuna mazaga mazaga. Akasema nilishawahi kabisa kumuona akiwa anaweka pale kitu kama ulichokisema. Basi akawa amesema kwamba sijachukua muda kaka, nilipanda haraka haraka, nilikuta kuna flash zangu zote, nilikuta line yangu, nilikuta kila kitu isipokuwa ile hati ya kiwanja ambacho ndo nilijenga hii nyumba. Lakini wala sikuwaza sana, manake katika flash kulikuwa kuna kila kitu. Basi akawa ameniambia weka mazingira sawa. Akaniuliza kama nimechukua pesa, nikamwambia hapana. Tukazima taa tukarudi sebuleni. Nilimwambia kuna sehemu nataka hivi vitu vifike asubuhi. Vifike asubuhi na mapema kabisa, utanisaidia? Akasema hakuna shida, ila tatizo hawatabiriki ni saa ngapi wanarudi. Maybe saa 12 kamili viwe kabisa vinachukuliwa hapa nyumbani. Alisema kwamba ana mtu wake, basi atamuomba avipeleke. Aliniuliza wapi, nikamwambia ni kwa mke wangu. Basi alisema hakuna shida, ila ukitoka hapa utanitoa. Akamwambia hakuna shida. Alimwomba simu kwa sababu namba yangu alikuwa nayo kichwani. Lakini pia alipoondoka aliandika mahali. Basi nilikuwa nimelala, mara simu yangu nilikuwa nimepokea. Ilikuwa inaita, alikuwa ni Flora. Nikasema Flora mambo? Akaniambia vipi, mambo yako poa? Nikamwambia kuna mzigo unaletwa hapo, kwa hiyo simama barabarani katika barabara kubwa, maana sidhani kama anapajua direct huyo mtu. Ukipata huo mzigo tu SMS. Nikawa nimeamka, nikasogea njiani, na punde ndugu yetu anakwambia bodaboda ikawa imekuja akiwa na bahasha kabisa. Nikawa nimepokea, nikafika, nikamtumia SMS, akawa amejibu kwamba naomba fungua flashi then chokonoa mafaili yote hadi upate sehemu kumeandikwa Ilazo 16. Basi nikamwambia sawa. Flora anakuambia nikawa nimeingia, nikatafuta ile sehemu, nikawa nimepata. Nikamtumia SMS, ikawa kimya, sioni majibu yote. Na kumbe muda ule walikwisha kurudi. Basi wakawa wamempigia simu mama kijijini waje wamchukue kicha wao, mzigo wao, ambaye ndio huyo James alijifanyisha kwamba ni chizi. Sasa mama kama ameniambiaje, ndugu yangu kaenda kule kaambiwa 1 2 3. Akasema acha nije huko Dodoma alafu nije kujua. Kwa sababu ashavipata hivyo vitu vyake, hakuna shida. Ngoja mimi nije kujifanya kwamba namchukua kicha wangu, atajua tu cha kufanya. Basi mama kule akawa amekuja, Alienda moja kwa moja kwa Swaumu kwenda kumchukua. Alienda jioni na usiku wakawa wamerudi nyumbani. Walipofika pale haikuchukua hata muda, msikilizaji, akawa amechukua laini akaweka katika simu, akaanza kutafuta watu, wale watu wake muhimu. Jamani, kumbe ni mtu mkubwa tu na anatoa amri. Basi hapo alikuwa kashatuma kabisa mtu wa kufuatilia swala zima la nyumba pamoja na gari yake. Maanake ilikuwa ishauzwa. Alikuwa analiendesha Devi, dereva ambaye tulikwisha kuwa marafiki. Basi alifanya mambo mengi sana alipopata simu yake kwa kweli. Hata usiku James hakulala vizuri, alikuwa ni busy na simu yake, busy na laptop. Jamani, mtauliza laptop imetokea wapi? Laptop ni ya kwangu jamani, nilikuwa nimenunua wakati mimi nilikuwa nafanya kazi. Basi palipokucha kama ameniambia, mama, mimi sina muda kukaa hapa. Acha nifuatilie swala langu la nyumba. Nilimwambia tu take care. Alikuja pale kuchukuliwa na mtu mwingine, wala mimi sikuwahi kabisa kumuona yule mtu. Ilifika jioni akawa amerudi, nikamuuliza vipi, akaniambia yule mwanamke ni mwanamke wa ajabu sana. Na kumbe gari aliuza shilingi milioni 7 tu, na tena kamuuzia fundi wa kwangu mimi wa magari. Mimi natoa tu macho, maanake hata bei ya magari mimi nilikuwa najulia wapi msikilizaji? Mimi muda huo nilikuwa naona ni bei nzuri tu, na kumbe gari ilitakiwa iuzwe milioni ngapi? Milioni 18, pengine hadi 20. Msikilizaji, nilichoka aliponiambia kwamba ni mpumbavu sana, milioni 8. Nikamwambia kwa utafanyaje sasa? Akaniambia sio nitafanyaje sasa, nyumba ni ya kwangu na sio ya kwake, kwa lazima nikachukue mali yangu, hata iweje watajuana tu na huyo aliyokuwa ameuziwa. Nikasema mbona kama kabadilika, amekuwa mbogo tena. Basi aliniambia kwamba kesho kutwa, dada ndo kaniambia wanahama pale. Sasa nahitaji hiyo hiyo kesho kutwa niibuke pale, maana nishawapanga watu wangu wa karibu, watu wa nguvu, kwa hiyo sina wasiwasi. Basi kweli ilipofika siku husika, aliamka vizuri alfajiri na mapema, akapiga magoti akamwomba Mungu. Alipomaliza akawa ameniambia kwamba wife, naomba tu niombee nikafanikiwe. Nilimwambia mimi nakuombea na ikawe heri. Aliondoka mchana mzima kunitafuta. Ilipofika saa 11 nikasikia gari getini. Nikaenda kufungua, basi alikuwa na marafiki zake kama watatu hivi. Niliwakaribisha nikamwambia karibuni. Walikaribia, nikampokea, alikuwa na bahasha. Basi niliwapatia juisi wale marafiki zake, maanake hakunipa taarifa kwamba anakuja na wageni. Ilibidi tu niwape juisi. Niliingia jikoni nikawa nimepika ubwabwa haraka haraka. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao, chakula kiliiva. Nilitenga chakula nikawakaribisha mezani. Walikula bwana, maanake walikuwa na njaa kweli kweli. Yaani kwamba huko walipotoka pia ilikuwa hawajala. Wakamaliza, wakawa sasa wanazungumza, wanapanga mambo yao vizuri. Waliongea sana. Baada ya muda wakaondoka. Nilibaki na James wangu. Nikamuuliza mambo yanaendaje, akaniambia naona tunapoelekea tunapelekana mahakamani. Nataka nijue mwisho wa haya yote, maanake hataki kabisa kuolewa. Na kweli siku zilisogea, wakawa wameitwa mahakamani, na kumbe bwana, wakati yote yanafanyika, James yeye alikuwa anaagiza tu wenzake kwa Swaumu, lakini Swaumu hakumuona. Basi siku hiyo mahakamani ndo alimuona. Nilitamani niende lakini nilishindwa, maanake kesi hainihusu hata kidogo. Nipeleke kisebusebu na mimi cha nini sasa? Kesi ilipoisha walifikia wakaongea kifamilia, maanake tayari walikuwa ni wazazi, nikimaanisha kwamba ni wanandoa. Basi James siku hiyo akawa amerudi na hasira kweli kweli, akanambia mimi hata hiyo nyumba namwachia. Yaani alizungumza kwa hasira kweli kweli, nikawa nimemtuliza nikijua ni hasira tu. Basi asubuhi akawa ananiuliza maswali kwamba nimwachie ile nyumba au niichukue. Nikamwambia wala sina jibu lolote la kukupatia, maanake sijui kama mlichuma vipi ama mlichuma wote au la. Maamuzi ni ya kwako. Sikutaka kutia neno lolote msikilizaji, manake sikuwa najua chimbuko la nyumba ile ni wapi, kama walijenga pamoja ama alimkuta nayo. Lakini aliniambia kwamba mimi sina nilichochuma na yule mwanamke, zaidi tu ya kwamba yeye alikuwa na tamaa na mimi, alikuwa na tamaa za kunifanya eti kwamba mimi niwe chizi kwake ili amiliki mali. Basi akawa ameniambia nataka nikavunje ndoa naye mwenyewe. Nikamwambia sawa tu, hakuna shida, lakini tambua kwamba ni lazima mtagawana mali. Alisema potelea mbali, acha tu mali ziondoke.
Lakini mimi nibaki na amani, niwe na maisha yangu. Basi kweli alifanya vile, msikilizaji, wakawa wameelekea mahakamani kwenda kuvunja ile ndoa. Waligawana vitu. Kumbukeni ile nyumba alikwisha tayari kabisa kupokea ile nusu ya pesa, na alikuwa kashaanza kabisa kutumia pesa za watu, kwa hiyo alikuwa anadaiwa. Basi wakawa wamekubaliana kwamba achukue kila kitu cha ndani ila amwachie nyumba. Basi kwa kweli akawa amechukua vitu vyote vya ndani, ilikuwa na furniture zile za maana kweli kweli. Basi wakawa wameachana kihivyo. James akawa amerudi sasa kuwa kawaida. Hatukuacha kuomba Mungu wala kwenda makanisani. Siku zilienda, James akawa ananiambia kwamba niangalie kitu cha kufanya nisikae tu nyumbani. Basi nikaanza kutafuta frame angalau nifungue kisupermarket kidogo dogo nijishikize pale. Siku moja nikiwa zangu mjini nikawa nimekutana na Swaumu, mzazi mwenzangu alizaa na James, ambaye huyo mtoto tuna mashaka naye. Yeye ndo alibahatika kuniona mimi wa kwanza, ikabidi aniite. Wewe sema sikujui jina lako. Nikawa nimegeuka. Nilijikuta nashangaa, sasa huyu kanitokea wapi? Akawa amenisalimia za kwako, nikamwambia salama. Akaniambia naona unapendwa tu siku hizi. Nikamwambia kawaida tu. Akasema okay. Siku hizi unaishi wapi? Nikamwambia nipo tu Kisasi. Akaniambia sawa. Naona umenishinda bwana. Mimi nikajitia hamnazo. Napokuambia msikilizaji, akaniambia sinaona tu umeamua kumchukua James. Nikamwambia kwani mmeachana? Akaniambia nitolee unafiki wako bwana hapa. Si unaishi naye kwako, pumbavu nini? Usijitie chizi. Alafu nilikuwa nakutafuta sana wewe. Nilivyoona kama kachanganyikiwa sijui, alikuwa anataka kunijazia watu pale nje. Na toyo lake lilikuwa kando, nikawa nimepanda huyo. Sikutaka shobo. Nilifika nyumbani, tumbo langu lilikuwa joto. Nikamtumia SMS James. Nikamwambia nimekutana na Swaumu mjini. Akaniambia ikawaje? Nikamuelezea, akaniambiaje achana naye. Hawezi kukufanya chochote. Wewe subiri tu, mimi nakuja nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi kweli jioni akawa amekuja. Nilimuelezea vizuri. Akaniambia mwache tu, manake ananisumbua kujitia kuomba msamaha. Nimemblock sana kila sehemu, ila ananitafuta na minamba tofauti tofauti. Lakini kwamba usihofu, wazidi kuomba Mungu mambo yawe vizuri. Na kweli msikilizaji, siku zilipita, nikawa nishasahau kuhusu Swaumu tena. Nilipata fremu mjini, nikawa sasa ndo nipo katika process za kuifungua. Basi siku moja nilikuwa zangu nyumbani, nilikuwa naangalia zangu marudio ya Huba, tamthilia ya Huba. Mara nilikuwa nimesikia getini hodi, nikawa nimetoka kuangalia ni nani, ni Swaumu. Nikarudi ndani, nikamtumia SMS James kwamba Swaumu amekuja nyumbani. Basi nilikuwa nimetoka kumsikiliza. Sikulifungua lote, nilifungua kidogo tu kwenye kigeti kidogo cha kuingilia. Akaniambia usifungue lote, mbona kama unaniogopa? Nilimwambia kama umekuja na kitu cha kunidhuru je? Manake kulikuwa kuna kitobotobo tu pale, yani kidude kidogo tu cha kutoa vijimacho na kuchungulia. Ndio niliweza kutokea pale nikamuuliza. Akaniambia unaniogopa si ndio? Nikamwambia kama umekuja na kitu cha kunidhuru itakuwaje? Basi wakati nazungumza pale ni kama alikuwa anatuma SMS, yani anachati. Basi akawa ananiambia mimi nimekuja tu kwa wema, nifungulie mlango tuyaongee tu, yani tuzungumze vizuri. Kiukweli nikawa nimeingiwa na wasiwasi mkubwa sana, nikawa nimerudi zangu nyuma. Mara sijakaa sawa, wakaja wengine na gari wakaisha geti kubwa. Kiukweli msikilizaji, muda huo nilikwisha kufika ndani. Nikatoa taarifa kwa James, na hapo nilipofika ndani nikaloki mlango. Nilimpigia James nikamwambia James, kuna 1 2 3, akaniambia tulia hapo hapo. Karibu dakika 3 mimi nishafika. Basi walianza kuvunja lile geti. Sijui mnanielewa hilo geti. Walianza kuvunja lile grill. Wakawa wanavunja wanavunja ili kusudi waingie ndani. Wakiwa wanapambana kwa ameingia mzee baba. Uwi, hapo ndipo nilipochungulia kwa dirishani. Walimuona akasitisha ile zoezi. Mara Swaumu akaanza kujiliza, oh, mwanamke wako ndo ametaka kabisa kunipiga. Oh, je, akamwambia umefuata nini nyumbani kwangu? Hebu sikiliza. Yule kwangu mimi ndo halali kwangu.
Ninapofumba macho na kufumbua nisiwakute hapa. Basi akawa amejifanya kujiliza pale ili aweze kuzungumza na James. Lakini wapi, ndo kwanza yuko busy kuwafukuza. Na mimi cha uoga nikawa nimetoka basi kifua mbele kama anaendesha trekta. Nimekugusa saa ngapi ninavyokuambia? Mimi nimekugusa saa ngapi? E bwana, akaanza kuniporomoshea maneno. Na hapo James alikuwa ananibembeleza anavyokuambia, ananivutia, anakuambia mke wangu achana na hizo, achana na hizo. Hey. Mimi nilikuwa hata siwaelewi. Wakawa wameondoka pale, James akawa ameniuliza, ulimpiga kweli? Mimi nikamuuliza, hata umeona geti kabisa limefunguliwa? Umeona geti nimefungua? Mimi nilichungulia tu kidogo, nilivyoona mtu anagonga mlango, lakini nilivyoanza kuona wanakuja kwa shari, mimi nilianza kuogopa. Nilikimbilia ndani. Mimi kupigana sijui kabisa. Yaani ni sifuri. Basi akaniambia wasubiri, wasiwaze, kila kitu kitakuwa poa. Na kweli siku zilisonga, James akawa kashanifungulia biashara yangu, naenda anakuja kunichukua, lakini akawa anasema kwamba anatafuta nyumba nyingine ili tuhame pale, manake kama Swaumu amekwisha kupafahamu atakutishia amani. Basi bwana, ikawa kweli, akaanza kutafuta nyumba nyingine ili tuhame pale. Na kweli msikilizaji, tulibahatika kuhama hapo. Tulihamia nyumba nyingine nzuri tu, na ilikuwa ni apartment lakini ya ghorofa. Sasa tulikuwa tunakaa ghorofani kwa juu kabisa. Siku zilienda, biashara zikaanza kwenda vizuri, na kumbe James alikuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo wakati tupo na maisha tukiendelea kabisa kupambana, siku moja nilikuwa nimekaa tu na James tunapiga story. Akaniambia, mke wangu tumetoka mbali sana, kiukweli nakupenda sana. Nikamwambia hata mimi. Ila inabidi siku moja nahitaji nikapajue kwenu. Nikamueleza hali halisi kuanzia mwanzo mwisho. Nikamwambia kuna moja, kuna mbili, tatu. Nakumbuka nilishawahi kukwambia. Akaniambia kuna shida, nahitaji nikuoe. Nikamwambia mimi sina shida. Sasa wakati tulikuwa tunazungumza, nilijisikia hali ya kutapika. Nikaondoka nikamwambia James, najisikia vibaya. Nakumbuka siku hiyo nikatapika kweli kweli, akaniambia itakuwa malaria. Nikamwambia mimi siumwi. Siku nyingine tena ikatokea vile vile. Tulikuwa tunakula chakula, nikatapika. Akaniambia wewe kuna kitu ujue, wewe kuna kitu unanificha ujue, wewe Flora wewe. Nikamwambia hapana bwana. Basi siku hiyo kule akawa amenilazimisha anapokuambia, akasema asubuhi kukikucha tu miguu yangu miguu yako mpaka hospitali. Tulifika hospitali nikapimwa pale, msikilizaji, ninavyokuambia kila kitu sitakuja kusahau. Nilikutwa na ujauzito. Nilikutwa nina ujauzito. Lakini tukarudi nyumbani. Akasema sasa inabidi upunguze majukumu, upunguze stress. Kuwa sawa mke wangu, kuwa comfortable. Hapa cha kufanya ni kwamba mimi James kukudhihirishia, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakupenda kwa muda mrefu, nahitaji nikuoe. Mamangu na baba nilikwisha kuwapa taarifa huko mkoa, kwa hiyo wako safari wanakuja Dodoma, nahitaji waje. Na kweli msikilizaji, walikuja. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tumepika chakula cha maana kweli kweli. Chakula kilikuja cha maana, tulikuwa tumewakaribisha pale, tulifurahia kweli kweli. Na baba pamoja na mama walikuwa wananipenda sana kwa sababu tu ya kufanya maombi na kumsaidia kijana wao. Tulipokuja na wao wakaniambia kwamba inabidi utupeleke Arusha kwenu. Nikamwambia sawa, siku yote mtakayotaka. Wakasema kesho. Na kweli kesho tulianza safari kwa sababu tulikuwa tunasafiri binafsi. Tulifika Arusha, tulimkuta kaka akiwa na mke wake, tukamkuta kaka yangu mwingine, tukaenda kwenye kaburi la mama kwa sababu alikushaga kufariki kitambo sana. Nadhani utakuwa unakumbuka msikilizaji. Nilienda nikamlilia sana mamangu juu ya kaburi lake. Nikamwambia mama, leo hii mimi maisha haya yamenifikisha hapa. Nimepitia mengi sana mwanao. Nimejifunza mambo mengi sana. Laiti kama ungelikuwa macho leo hii ungeshuhudia binti yako mimi niko katika hali gani? Niko na maisha gani? Tulipotoka makaburini, nakumbuka James akaniambia, hii ndio nyumba wanaoishi ndugu zako? Nikamwambia mimi sifahamu.
Maanake nilikuwa najua ya kwanza, hii walisema tu amehamia. Akasema sawa, nahitaji tutafute kiwanja hapa hapa, tujenge nyumba nzuri tu tuwaweke, lakini wamekwisha kuharibika. Maanake kaka yako anaonekana kabisa ni mtu ambaye miadarati imemharibu. Nikamwambia ndio hivyo, tumsaidie tu. Nashukuru Mungu, James alisaidia familia yangu. Alimsaidia kaka yangu, alifunguliwa biashara na alitulia. Nyumba ilijengwa pale, walihamia, yaani ikawa ndo nyumba ambayo ni ya familia. Nashukuru Mungu, walipewa somo zuri tu la kuepukana na miadarati. Walipewa somo la kumrudia Mungu. Hata bibi alizungumza. Manake tulikuwa tumesafiri, yani timu nzima. Baba James, Mama James, Jaideni wangu, mimi hapa pamoja na James, alikadhalika dereva wa private car wa pale nyumbani. Kwa hiyo msikilizaji, sikufichi hata mtazamo walipokuwa wakinichukulia zamani na sasa hivi ni vitu vitu tofauti. Sio tu wa watu wa nje, mpaka ndani kwangu. Ili familia yangu walikuwa wananiona kwamba mimi ni mtu ambaye ni neema iliyokuja kwao. Nilijiuliza mambo mengi sana. Je, kipindi cha nyuma nisingethubutu kufanya haya? Kuondoka nyumbani kwa maumivu ingekuwaje? Hivi kweli ningeondoka na kumsikiliza mzazi kwamba subiri 1 2 3? Kuna muda unaweza ukafika mahali peke yako kwa maumivu, ila kumbe ilikuwa ndo sehemu uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kesho ya wengine na kesho yako pia. Kwa msikilizaji, nashukuru sana. Tulimaliza kujenga nyumba, tukamaliza kuweka biashara sehemu mbalimbali za kutuingiza kipato, tukamiliki bodaboda na kumbuka zilikuwa zinatuletea hesabu pale nyumbani. Yaani walibadilika sana kaka zangu. Wifi naye aliacha kimdomo. Basi tukawa tumemaliza yote yaliyotupeleka Arusha. Manake walisema kwamba wanapeleka ni kama mahari, na mahari walipewa, yani nyumba ilijengwa na mahari wakapewa. Waligawana gawana tu wao. Tukarudi Dodoma. Maisha yaliendelea vizuri. Swaumu alizidi kumsumbua, lakini mwisho wa siku alikuja kukoma. Akaenda mahakamani akidai kwamba mtoto James hataki kuhudumia. Lakini James alikuwa yuko tayari kabisa kumhudumia mtoto, ila tu kwa sharti moja, wapime DNA. Nakumbuka Swaumu alisema kwamba siko tayari kabisa kupima DNA. Niko tayari kukiri huyu mtoto si wako. Na kweli baada ya siku mbili tatu baba wa mtoto alirudi Tanzania. James alimjua baada tu kuonyeshwa na Swaumu. Swaumu alidiriki kwa mkweli, alimwambia kila kitu kwamba huyu mtoto licha kwamba umempa huduma lakini sio mtoto wako. James alisema mimi nashukuru sana kwa kila kitu. Mimi namwachia Mungu kwa sababu tulikutana na wewe. Aidha Mungu alikuwa amepanga. Kwa hiyo nimekuacha, Mungu alipanga mimi niwe na nani? Niwe na Florah. Asante kwa kila kitu. Na hata ukipata tatizo lolote la mtoto nishtue. Mpaka pale mtoto atakapojielewa ndipo niache na majukumu yangu. Ila sitaki simu, sitaki nini. Nitahitaji mawasiliano na shuleni kule anaposomea. Niko radhi kumsaidia, maana ni mtoto mdogo. Lakini pia kama hauoni msaada sio mbaya. Mimi naomba niendelee na maisha yangu. Msikilizaji, yule Swaumu alimwambia, mwanaume wangu hana njaa kiasi hicho, ana uwezo wa kumhudumia mtoto wake. Akasema sawa, kila mtoto aendelee na maisha yake. Na kweli kila mtu akawa ameendelea na maisha yake. Mimi msikilizaji, siku zilienda, miezi 9 ikawa imetimia, nilijifungua mtoto wa kike, yani nikaza wa kiume, huyu wa kike. Alikuwa ni mzuri sana. Nilimuita Kathy. Kwa hiyo niko na James, niko na Kathy. Msikilizaji, mimi naitwa Florah, mume wangu anaitwa James, mtoto wetu wa kiume anaitwa Jaden, lakini huyu wa kike anaitwa Kathy. Kwa hiyo ndo familia yetu jinsi ilivyo, maisha yanaenda vizuri tu. Kugombana kupo, lakini tuna amani katika familia yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Ulikuwa na mimi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya pili, ambapo tunafunika kabisa ama tunaimaliza hii simulizi. Tuendelee kuombeana msikilizaji, nahitaji maombi yenu na dua zenu sana. Asanteni na Mungu awabariki. Bye bye.